Bwana Yesu asifiwe sana ndugu msikilizaji, na napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi chetu tena cha usiku wa kubadilisha matokeo. Na pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku 7 za maombi ambazo zilizopita. Tulikuwa na kipindi kizuri cha mafundisho na maombi, na katika hizo siku 7 tulipata nafasi nzuri sana za kufanya uumbaji wa miezi 12 ndani ya siku 7. Na tuliona kabisa unafanya nini mpaka siku ya 7 unapumzika katika mtazamo upi ambao Mungu alikuwa anautumia. Natumaini ulibarikiwa. Lakini sio tu hivyo, tumekuwa na shuhuda nyingi sana. Tumeona mkono wa Mungu ukiwa mkubwa. Watu wameweza kumiliki vitu vyao mapema, wengine wamepona, wengine wameelewa situation walizopo, wameelewa wanavyotengwa, wameelewa Mungu alivyokuwa anaumba, wameelewa uwezo aliokuwa nao. Lakini sio tu hivyo, tumeelewa namna ambavyo Mungu alituumba kwa mfano wake na sura yake. Kwa hiyo tumekuwa tukiweza kumiliki vitu vingi sana na vitu vyote viko chini yetu. Natumaini uliweza kubarikiwa. Lakini leo ikiwa ni siku nyingine tena usiku wa kubadilisha matokeo, kabla sijasema jambo lolote, napenda kukumbusha kwamba mwezi huu ni mwezi wetu wa umiliki, na tarehe 29 ni siku yetu ya ibada. Kama ambavyo tunaona kwenye matangazo, tuna ibada ambayo inaanza saa 3 kamili ambayo ni ibada ya 1 to 1. Baada ya hapo tutakuwa na session ya kwanza, session yetu ya umiliki, na mama alitoa matangazo, alieleza kabisa uandike mipango yako ya miezi 6. Mungu ataenda kufanya vitu na plani zako utakuja nazo kwenye ibada, tutaweza kuzikusanya kwa pamoja. Na sio tu hivyo, saa 7 kamili tutakuwa na ibada yetu nzuri kabisa ya ibada ya wanawake. Na watu wengi wamekuwa wakituma message zao, wanatamani katika huu mwezi wa kwanza waje na wanaume zao na kaka zao na wachumba zao. Napenda kukushukuru na kuambia wote mnakaribishwa, awe ni mtoto, awe ni mume wako, awe ni kijana wako, awe ni mtu yoyote mwenye jinsia ya kiume, naye anakaribishwa kuweza kushiriki pamoja na sisi. Na kwenye studio zetu Minister Mocky amekwisha kufika. Mama, naomba nichukue nafasi kukukaribisha. Karibu sana mama, na tupo tayari kukusikiliza.
Amen. Amen. Naomba tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye kipindi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa sababu tunajua leo hii utasema na sisi, leo hii utabadilisha akili zetu, leo hii utabadilisha fahamu zetu, leo hii utabadilisha kila ambacho kilikuwa negative kwenda kwenye positive.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu hata vile ambavyo vilitakiwa kutunyima raha leo vitatupa furaha.
Amen.
Hata vile ambavyo vilitakiwa kutupa huzuni leo vitatupa furaha. Hata vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa viharibike leo vitatengemaa.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu mikono ya giza yote leo inakatwa na mkono wako utakuwa juu yetu.
Amen. Amen.
Mungu, tunakushukuru kwa sababu muda huu tunapoomba madhabahu hii imefika kwenye nyumba zao, imefika kwenye biashara zao, imefika kwenye kazi zao, imefika kwenye ofisi zao, imefika kwenye eneo lolote ambapo sauti hii inasikika.
Amen. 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 Amen.
Asante kwa ajili ya kila mtu duniani kote ambaye anatusikiliza.
Amen.
Nasi Mungu tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Nasi Mungu tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Bebe, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa.
Kabisa.
Tumekuwa na ule mchaka mchaka wa siku 7 za uumbaji wa mwaka. Na tumemwona Mungu sana.
Sana.
Oh my God, it was amazing. Na mkono wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana kwetu. Tunaendelea kuposti shuhuda mbalimbali, kwa hiyo tuna uhakika watu wataendelea kufunguliwa na imani za watu zitaendelea kuongezeka. Lakini kipindi wakati mimi nafika unanikaribisha, nilikuta ukiwa unasema kwa habari ya watu ambao walikuwa wanaomba kuja na watu wao.
Sana, mama, message zao zilikuwa nyingi sana.
Na nilikuwa napenda kuconfirm kwamba tulipata nafasi ya kuomba na tukamuomba Mungu atusaidie na vijana wa kiume wapate nafasi.
Yes.
Kwa hivyo Mungu akasema hamna tatizo, wanaweza wakaja. Unajua ibada sio zetu, ni za Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Kwa hiyo nimeona nikazie kwenye neno la dada Melebi ili kupe nafasi wewe ambaye unatamani kuja na mtu wa jinsia ya aina nyingine.
Nyingine.
Lakini pia kuanzia ile wiki inayoisha baada ya hii ibada, tutaanza kuwa na ibada ambazo ni za mchanganyiko.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuja na yeyote unayetaka kuja naye.
Amen. Kuja naye.
Kwa hiyo nimeona ni vizuri niweke hilo jambo clear, kwa sababu pia tunapata message nyingi sana za vijana wa kiume ambao wengine mpaka sasa wanaingia kwenye magrupu kinyemela.
Sana.
Mtu anasema anaitwa Sue, wewe unafikia anamalizia anaitwa Susan, kumbe anaitwa Sule. Kwa hiyo unamkuta yuko kwenye group na wasichana wengine wanashangaa, mbona kama huyu ni kijana wa kiume afa yuko kwenye group. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo, lakini pia Mungu ametupa neema. Kwa hivyo soon tunaanza ibada za mchanganyiko. Na mkono wa Mungu utakuwa ni mkubwa sana.
Amen. Utakuwa mkubwa sana. Amen, amen.
Mkubwa mno.
Amen.
Atafanya mambo mengi sana. Sasa tuko kwenye mwezi wa kumiliki. Ndani ya mwaka wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Huu ni mwezi wetu wa kwanza. Nafikiri watu wanaofuatilia shuhuda wameona shuhuda ambavyo watu wameanza kujenga.
Kabisa.
Mwingine hajaanza na kikubwa. Kuna mwanangu mmoja alituma, nadhani alituma shuhuda yake akasema nimeenda kumwaga mawe site.
Shuhuda yake.
Yaani kitu ambacho alikuwa anajaribu miaka yote anashindwa kukifanya. Na akasema namshukuru Mungu kwa sababu ninajua baada ya hapa nitamaliza kujenga. Wengine wanasema kulikuwa kuna shida nguvu za giza kwenye nyumba zao zimeondoka. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kile kitu ambacho amekifanya. Sasa kwa sababu tuko kwenye mwezi wa umiliki na huu ni usiku wa kubadilisha matokeo, manake leo nataka tusogee mbele kidogo ili watu waendelee kuelewa umuhimu wa vitu wanavyotakiwa kuvimiliki.
Amen.
Watu waendelee kuelewa kwamba tunaposema tarehe 29 session ya kwanza Mungu atatoa vitu, alafu mchana tutakuwa na upako. Hivyo ni vitu viwili nini tofauti.
Tofauti.
Unajua nilifurahi kuna wasichana walikutumia message wanatoka Kigoma. Wakasema wameshakata tiketi wanafika alfajiri.
Wameshakata tiketi. Yes.
Kwa hiyo wakasema wenyewe watapitiliza wapi?
Yes, sana. Moja kwa moja.
Watapitiliza moja kwa moja ibadani. Sasa nataka nikutie moyo wewe ambaye uko hapa hapa Dar. Tena mwingine anakaa Mbezi hapo Afrikana. It's just kituo kimoja ambapo hata unaweza ukajitokea ukatembea kwa mguu kufanyeje kufika pale. Hakikisha haukosi. Sasa nataka leo tupite kwenye neno.
Amen.
Tuangalie Mungu anapotaka kumpa mtu vitu anafanya nini. Nataka nirudi kidogo kwenye maombi ya online tuliyoyafanya. Tuliona, sikumbuki sasa ilikuwa ni siku ya ngapi kusema za ukweli, lakini ni ile siku ambayo Mungu alikuwa anaumba anga. Neno la Mungu nasema akayatenga maji juu na chini.
Na chini.
Tena kuna ushuhuda mmoja, msichana alikuwa amepost, alinitumia akasema, mama, baada ya hiyo session nikaachana na mwenzangu. Sasa nilicheka sana nilipoenda kusoma comment kwenye Instagram. Mwanangu mmoja, yaani watoto wangu bwana. Mwanangu mmoja akasema, tunaona maji na maji yameshatengana.
Majana majana
Na mwingine chini akaja akaposti kitu kingine kikanichekesha mno kwamba anga sasa litaanza kuonekana. Kwa hiyo kwangu mimi it was a laughing time, lakini pia nilijua kumbe watoto wamefanya nini, wameelewa ya kwamba kuna vitu ili Mungu akusaidie, kuna vitu ili Mungu akupe lazima afanye nini, akutenge.
Wameelewa. Akutenge.
By that time tulikuwa tunajifunza kuhusu uumbaji. Lakini leo nataka niwaoneshe watu baadhi ya mistari kwenye Biblia. Kwa nini Mungu anaposema utengwe na mtu utengwe?
Amen.
Kwa nini Mungu anaposema usiende na fulani usifanye nini? Usiende naye.
Usiende naye.
Unapong'ang'ania kwenda naye kwa sababu wewe una bond na unaona aibu kumwambia kwamba mimi na wewe tunaishia hapa, you will create even a bigger problem. Unaelewa? Sasa nataka leo watu waelewe, Mungu akitaka kukupa kitu kikubwa, akitaka akufanyie mambo makubwa, umiliki vitu vikubwa, lazima watu watoke kwenye maisha yako, iwe ni ndugu zako, wawe ni marafiki zako, iwe ni sehemu uliokaa. Kwa nini nasisitiza hivi? Kwa sababu tutakapokutana kwenye ibada ya saa 3 asubuhi, watu watapewa vitu. Na leo nitasisitiza zaidi kwa sababu kuna kitu kingine nataka niongezee. Unajua tunasema kwa portion towards ibada, kuna vitu ambavyo watu watapewa, lakini hivyo vitu ambavyo watu watapewa vinaweza kuharibiwa na wale watu walioacha kwenye maisha yao, kwa sababu Mungu kazi yake ni kutoa agizo.
Amen.
The Bible says utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo Mungu anapotoa agizo ni maamuzi yako kutii au kutokutii.
Au kutokutii.
Kwa hiyo ukichagua kutokutii, then wewe umeamua kile kitu ulichopewa kife, au kitakutesa kiasi ambacho unaweza ukafikiri kwamba yule alikuwa sio Mungu aliyekupa. Sasa nataka tupite kwenye hiyo mistari. Kwa nini naweka hii foundation mapema? Ili watu wajue ya kwamba Mungu anaposema nataka kukupa kitu kikubwa, uwe na uhakika hicho kitu kikubwa Mungu atakupa, lakini lazima ufate maelekezo. Na hakuna kitu kikubwa kisichokuwa na vita.
Amen.
Hakuna kitu kikubwa kisichokuwa na sacrifice. Ndio maana mtu mwingine unaweza ukamuuliza, kwa nini ulikubali kusettle for less? Atakwambia nilikuwa sitaki gharama kubwa. Ndio maana msichana mwingine anaona ngoja tu niolewe na huyu huyu mvuta bangi kwa sababu kashindwa kusubiri. Kusubiri ni gharama. Kusubiria kitu kikubwa ni nini? Ni gharama.
Ni gharama.
Ndio maana mama mjamzito ukimuuliza mimba ikifika miezi 8 amechoka. Anasema mimi siwezi tena.
Tena.
Yaani kama kuna option na mimi kupasuliwa nipasuliwe, lakini tunatakiwa tuanze kusikia habari za mtoto baada ya wiki ya 39. Sasa kuna kitu ambacho wanangu lazima wakielewe. Unapotaka kumiliki vitu vikubwa lazima ukubali kulipa gharama. Na uzuri ni kwamba hiyo gharama anayekusaidia kulipa ni nani? Ni Mungu mwenyewe, kwa sababu mkono wake unakuwa uko juu yako.
Amen.
Sasa kabla hatujaingia kwenye mstari mwingine, nataka tusome kwanza Mwanzo 12. Hebu nisomee mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu turuke usoma mstari wa 4.
Amen. Neno la Mungu linasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako.
Manake huyu ni Mungu amemfuata Abrahamu.
Mm.
Anaenda kuongea na Abrahamu. Ni kama ambavyo Mungu siku wa leo anataka kubadilisha matokeo ya watoto.
Mm. Amen.
Anataka watoe kwenye ukawaida waliozoea kuwa nao. Kwa hiyo atakufata, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwenye mawazo, au kwa kupitia mtumishi wa Mungu kama mimi ambavyo naongea.
Amen. Mm.
Na inawezekana kuna wengine hivi ninavyoongea wameshafanya nini?
Mm.
Wameshafatwa.
Mm.
Mungu akamfata Abraham.
Akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
Manake atoke kwenye nchi yake, atoke kwenye nchi ya jamaa zake,
Mm. Ya jamaa zako. Na nyumba ya baba yako.
Manake ndugu zake wa ndani.
Mm. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu anamwambia utoke kwenye nchi ya nani?
Amen. Ya baba yake, ya kwake, ya jamaa zake, nyumba ya baba yake.
Ya kwake, alafu ya jamaa zake, nyumba ya baba yake.
Yes.
Alafu kwa nini anamwambia atoke? Kwa sababu kuna aina ya baraka nataka nikupe.
Mm. Mm.
Siwezi kukupa ukiwa na ndugu zako, siwezi kukupa ukiwa na jamaa zako, siwezi kukupa ukiwa kwenu.
Mm. Mm. Amen.
Unapoona Mungu anaanza kukutenga na watu, kitu ulichokibeba ni kizito mno, kiasi ambacho ndugu zako akikiona lazima wakumalize.
Mm.
Ndio maana alipotaka kumbariki Yusufu alimtoa.
Mm.
Unafikiri ile zengwe wao waliamua kulifanya? Mungu ndo aliyefanyaje?
Aliyelifanga.
Aliyelitengeneza, alilifanya lile zengwe kwamba wewe nataka ukawe mkubwa, kuna miaka ya njaa inakuja, uwasaidie nini ndugu zako.
Mm. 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 Mm.
Sasa unaelewa kama Yusufu angemvuta Ruben kwenye shimo,
Mm.
amwambie nife peke yangu na kufa na wewe, unaelewa eh?
Haiwezekani. Mm. Mm.
Sasa unamuona Yusufu tangu tunaanza kujifunza kuhusu alinyamaza.
Mm.
Mungu anampa maagizo Abraham, anamwambia tena, nafikiri alikuwa anaitwa Abraham, alikuwa anaitwa Abraham Anamwambia ya kwamba you need to leave your country, you need to leave your people and you need to leave everybody else.
Abraham. Mm. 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 Mm.
Manake unapotoka hapa utoke wewe na mke wako na vitoto vyako kama unavyo, usitoke na mtu mwingine wa nini wa ziada.
Mm. Yeyote. Mm.
Lakini huyu Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake.
Mm.
Tutaendelea kusoma mbele neno la Mungu.
Mm.
Yani Abraham kamaliza tu kupewa maelekezo, siku anaondoka, anaondoka na nani?
Mm. Anaondoka na Lutu
Wanatuambia alikuwa na umri wa miaka mingapi?
75.
Kwa nini wanatuonesha umri?
Mm.
Wanatuonesha ambavyo disobedient haina mkubwa wala mdogo.
Mm.
Disobedient ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo.
Mm.
Mungu ameshakwambia kama unampenda sana Lutu, kwa nini ukurudi kuuliza?
Mm.
Mungu anakwambia kwenye ibada hii unayoenda, nenda kwanza peke yako.
Mm.
Watu wengine usifanye nini? Usiwaambie. Mtu atapewa haya maagizo unayosema, unaelewa?
Mm.
Yeye kwa kutaka ku show off, tumehamia eneo jipya, lazima nikawaoneshe mama yangu jinsi alivyo simba, jinsi unawajua watoto.
Mm.
Anabeba kikundi kizima. Kwa nini Mungu alikuzuia kwanza usije nao? Kwa sababu wale bado hawaamini kwenye unachokiamini. Wataamini matokeo baada ya kukuona wewe.
Mm.
Anapokuambia ibada ya asubuhi njoo mwenyewe, subiri kwanza uone matokeo kwenye ibada ya nini? Ya asubuhi, wapigie waje mchana. Lakini tatizo ni kwamba wewe unawapenda sana marafiki zako kiasi ambacho huwezi kuachana nao. Mungu anakusemesha, ondoka, hamia kwenye mkoa nini mwingine. Wewe huwezi kuhama yani. Unawaza nitamwachaje Farida, nitamwachaje nyuma fulani.
Mm.
Unawabeba, unafanya nini? Unaondoka nao.
Unatoka nao. Mm.
Sasa hebu ngoje tusome mstari mwingine ili sasa tuone nini kilichofanya nini kilichotokea.
Mm. Tutokea. Mm.
Anzia Mwanzo 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo akaondoka na nani? Na Lutu.
Na Lutu.
Akata itakiwa afanye nini?
Mm-hmm. Atoke peke yake.
Atoke peke yake. Sasa watu wataona madhara ya kubebana na watu wasiotakiwa kuwa kwenye safari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini Mungu, hii ni siku ya ngapi nasisitiza hili jambo? Kwa sababu kuna vitu lazima vikatwe.
Mm.
Kuna watu lazima watengwe.
Mm.
Ukubwa wako na mafanikio yako yamebebwa kwenye kutii maelekezo ambayo Mungu anayatoa.
Mm.
Wakaelekea mpaka wapi?
Mpaka kusini.
Kusini. Ehe.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Ehe. Ehe. Unamuona tunatajiwa vitu ambavyo Abrahamu alikuwa navyo.
Navyo.
Cha kwanza alikuwa nini?
Mm.
Ana mifugo.
Mm.
Cha pili alikuwa na nini?
Na fedha na dhahabu.
Ana fedha. Cha tatu alikuwa na nini? Ana dhahabu.
Mm.
Manake huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshaanza kumiliki.
Mm.
Sio kwamba hichi kitu kilikuwa ni kipya Kwake. Mungu alipomwambia nitaenda na nitakubariki kule kwingine.
Kwake.
Sasa inawezekana kwa kufikiri anazijua baraka akaamua kuignore akaenda na mtu kwamba mbona bado nina mifugo. Ni kama mtu mwingine atasema, Mungu anataka nipe kiwanja, mbona ninavyo vinne? Mbona bado nina magari mawili? Mbona bado nina gold? Wewe unajua anapokuja kukwambia kwenye kukubariki nitakubariki atakupa nini? Unajua sisi wanadamu, neno la Mungu linasema akili za Mungu sio za kwetu. Nini, nia ya Mungu sio ya kwetu. Mungu anapokupa neno lake usilitazame kwenye jicho lako, tazama kwenye jicho lake.
Lake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaonesha huyu mtu anaenda kumiliki kitu kingine, alikuwa ameshaandaliwa kuwa mmiliki before.
Amen.
Ndio maana tunatajua vitu alivyokuwa navyo.
Navyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao Mungu ataanza kukupa kitu kuanzia leo, alishakuamini kabla.
Amen.
Na kama bado hajakuamini, tutakapoingia kwenye ibada ya pili ya upako, manake ule upako utakaokuwa juu yako utakuandaa wewe, kwa sababu kabla Daudi hajaenda kupigana na Goliath aliandaliwa kule. Akapigana na nani? Na simba.
Na simba na dubu.
Akapigana na nani? Na dubu. Kwa hiyo ule upako wa ibada ya pili, kama wewe hujawahi kumiliki chochote, ndo utakuandaa. Kama ulishawahi kumiliki, maana kuna vitu utaanza kufanya nini? Kujua.
Kujua.
Unajua namna ya kumanage mifugo, unajua namna ya kumanage fedha, unajua namna ya kumanage vitu vyenye value. Kwa hiyo ni lazima kwenye hii session tunayoongea Mungu akuandae.
Amen.
Hamna mtu anayepewa kikubwa kama bado hajaandaliwa kumanage nini kidogo. Amen.
Amen.
Tuendelee. Akaendelea kusafiri.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwapo na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza.
Manake alishawahi kupita Betheli akajenga na nini?
Na Ai, na madhabahu.
Na madhabahu. Ehe.
Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Unaona vitu vinavyotajwa tofauti.
Na okay.
Ngoja niseme kitu kwanza baby. Anasema naye Abrahamu akalitia jina la Bwana katikati ya Betheli na Ai.
Na Ai, yes.
Baada ya hapo tunaelezewa Lutu alikuwa na nini. Unaelewa? Lutu naye alikuwa na nini? Ana makundi ya ng'ombe na hema.
Alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Manake fedha na dhahabu alikuwa nini? Hana.
Alikuwa hana, yes.
Kwa hiyo unaongozana na mtu ambaye wewe tayari una vitu, mwenzio nini?
Hana.
Hana. Mungu anapokuambia umwache, unafikiri wewe unajua zaidi, lakini huyu alikuwa ameweza kumanage kitu cha aina hii, mifugo na hema.
Mmoja.
Manake alikuwa anaweza kuweka tent na alikuwa anaweza kufuga, lakini alikuwa hana fedha na alikuwa hana dhahabu.
Yes, na kukusanya mifugo yake. Hana dhahabu.
Kwa hiyo manake hivyo vitu alizoea kuviona kwa ndugu yake. Kuna watu ambao wanakuja kwako kazoea kukaa chini, hana kochi wala hana feni. Mungu anapokuambia uachane naye, kwa sababu these people tend to get jealous wanapoona wewe una vitu vilivyomzidi nani yeye. Sasa watu wengi hawaelewi, afu wanafikiri Mungu hayuko kiroho. Wao ndio wako nini?
Kiroho.
Kiroho. Hebu tutawapa mifano mbele huko. Ehe.
Ili wakae mstari na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha.
Na ile nchi? Yes. Ehe. Manake wamefika mahali kwa sababu wote walikuwa na vitu, sasa wamepata eneo, eneo alifanya nini?
Aliwatoshi ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja.
Ehe.
Kukawako ugomvi kati ya wachunga wa wanyama wa Abrahamu na wachunga wa wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Sasa unaona ugomvi kwenye fedha? Hakuna.
Hakuna.
Unaona ugomvi kwenye dhahabu? Kwa sababu huyu mwingine mdogo hana.
Hakuna.
Alichokuwa nacho yalikuwa makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Na kondoo na hema.
Sasa wamefika sehemu kaweka tenti lake na Abraham naye ana tenti lake.
Kaweka tent.
Wamefika sehemu mifugo lazima ilelewe, mifugo lazima ichungwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kuchunga unaona linataka kutokea janga, kwa sababu wote walikuwa na makundi.
Amen.
Tena unajua neno la Mungu linasema naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo. Hatuelezewi hata mifugo ambayo Abrahamu alikuwa nayo. Unaona? Lakini huyu mwingine tunaambiwa alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo na alikuwa na nini?
Na hema.
Na hema. Unaona? Sasa anasema hivi, basi Abraham no kukawapo na ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu.
Na wachunga wanyama wa Lutu.
Alafu kuna sentensi nyingine inaongelewa, anasema kwamba na siku zile,
Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
maana yake hiyo sehemu waliokuwa wameenda kukaa, maadui zao pia walikuwa wanakaa. Kwa sababu kumbuka Wakanaani walikuwa maadui na Waperizi walikuwa nini?
Yes, nakumbuka. Walikuwa maadui.
Maadui. Na wenyewe walikuwa wanakaa kwenye mji huo ambao Betheli na ambao Abrahamu alikuwa anakaa katikati ya hiyo Betheli na Ai.
Swali langu la kwanza, sioni sehemu Mungu akimwambia Abrahamu akae pale. Kwa hiyo hilo ni kosa la ngapi? La pili, kutoka kwa mtu anayetakiwa kumiliki, kuto kufata maelekezo, kuto kuwa na masikio.
La pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiposikia vizuri na usipoona vizuri na usipofata maelekezo, utajiingiza kwenye trauma kubwa sana. Huyu kwenye alichokuwa nacho, huyo mtu uliamua kumbeba, anaanza kukuletea balaa. Neno la Mungu linasema, basi ukatokea ugomvi kati ya wachunga wanyama wa nani?
Wa Abrahamu na wachunga wanyama
wa Lutu. Manake huu ugomvi haukuanzia juu. Lutu ana nyumba na Abrahamu ana nyumba. Kelele zinaanza kwa watu wengine wa chini, Kwa wafanyakazi.
Wafanyakazi.
Na kelele inapoanza kwa wafanyakazi, manake walishajijua wao sio ndugu automatically. Ndio maana waligawanyika makundi mangapi? Mawili. Na nini kilitokea? Kwa sababu kabla Abrahamu hajaambiwa aondoke, huoni ugomvi, kwani mali zilikuwa zimepungua?
Zilikuwa.
Manake uwepo wa Mungu ulifunika kundi zima kama kundi moja. Mungu anapokutenga, manake kuna upande mmoja anawasha taa, kuna upande mwingine anazima taa. Ndio alichokifanya Misri. Alizima taa Misri, akawasha taa Gosheni. Sasa wale unafikiri watafurahia kuiona taa upande wako? Lazima ilete nini? Magomvi, na yawe mengi na ya kutosha. Neno la Mungu linasemaje baada ya ugomvi kuanza kutokea?
Wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Perizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Yes.
Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachunga wangu na wachunga wako, maana sisi tu ndugu.
Unaona, manake ugomvi ulikuwa chini mpaka ugomvi ukawa mkubwa. Kondoo wako anakula majani, hapana mimi niliwaweka hapa, hukuwaweka niliwaweka kule. Unaelewa vurugu. Tunaonaga hawa tu wakulima na wafugaji wanapogombanaga kule, Wamasai na wale wengine. Inakuwa ni kasheshe mpaka wanachomeana mashamba. Inakuwa ni kasheshe mpaka vitu vinakuwa sio sawa. Sasa Mungu anapokutenga na mtu, wewe unaangania kwa naye, kinachotokeaga ni nini?
Magomvi.
Magomvi. Sasa utakapoona ugomvi kati yako wewe na huyo mtu umetokea, umepitiliza muda. Yaani lazima mmalizane vibaya. Kama alishakwambia aondoke, wewe ukang'ang'ania afanye nini? Abaki. Lazima mpigane. Hicho ndo kinachofuata. Tena kama mna mashosti, yani kwa mfano mimi nina rafiki na wewe, huyo ambaye natakiwa nitengwe naye na yeye ana mtu wake, mnaanza kwanza nyinyi kugombana. Mnagombana, mnagombana, ugomvi unafika mpaka huku kwetu. Sasa ndo kitu unachokiona, lakini Abrahamu anakuwa physical, anaenda kumwambia ndugu yake, anamwambia kwamba tusifanye nini? Tusigombane, kwa sababu mimi na wewe ni nini? Ni ndugu. Ehe. Alafu anamwambiaje?
Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami.
Ndo leo.
Na kusii.
Ndo leo. Sasa wengi mnaachana na watu baada ya kupigana nao, ndio namwambia basi kila mtu aende separate ways. Leo. Mbona ukufanya toka mwanzo? Kwa nini ukuitaka amani unaitafuta shari? Kwa sababu haya ni maumivu. Hata tukitengana tumeshafanya nini? Tumeshagombana. Ehe. Na kusii, ehe.
Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, na ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Jordan, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akalichagua bonde lote la Jordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Tufike mpaka hapo. Unaona baba mkubwa anasema, kwa sababu hili jambo limekuwa baya, basi nakupa wewe nafasi. Unaona? Nakupa nafasi wewe sema unachokitaka. Unanielewa? Huyu Lutu anasahau ya kwamba alitakiwa aachwe kule. Ngoja niseme na watoto kitu waelewe. Alitakiwa aachwe kule mwanzoni. Na alipotakiwa aachwe kule mwanzoni alikuwa haendi mahali nini? Popote.
Popote.
Kaka yake kwa mapenzi yake akasimama mpaka kinyume na Mungu, akambeba. Unaelewa mwanangu? Akambeba akaenda naye huko alikokuwa anaenda. Yeye hata alikuwa juu anaenda wapi. Akafika mahali Betheli, akaleta ugomvi. Unaona, kaka yake kwa kulijua hilo anamuita, kwa sababu muoni Lutu kama alimuita kaka yake kumwambia, kaka naomba unisamee, mimi niko kwako, lakini wachungaji wangu wanaleta nini? Vurugu. Humuoni? Maana yake kalikuwa kajeuri aka kaka. Aka kandugu chake. Kaka yake anamuita, anamwambia we're not supposed to be fighting. Sisi ni siblings, tukae kwa amani. Kwa hiyo bado unamuona Abrahamu anasimama kwenye nafasi kama nani? Kama kaka mkubwa au ndugu mkubwa, akimweleza huyu mdogo nini cha kufanya. Ulikaa kwetu nikakaa na wewe. Nikakutoa nikaenda na wewe mahali pengine nikakaa na wewe. Manake kutokea kule mpaka tunafika pale kuna vitu lazima nishakuongelesha, ndio maana unaoa wanyama, ndio maana una hilo hema.
Vitu vingine bado haujafanya nini? Haujavipata.
Hujapata. Mm.
Unanielewa mwanangu? I hope watu wanaonisikiliza wananielewa.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Abrahamu akamuita, akamuingiza kwenye mtego.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu unapomwambia tusigombane, nilitegemea Lutu amwambie nitaongea na wachungaji wangu kwamba tusifanye nini?
Mm.
Tusigombane.
Tusigombane. Mm.
Lakini huyu inaelekea ugomvi aliupenda.
Mm.
Ndio maana humuoni akitafuta suluhu nyingine.
Mm.
Unamwona kaka mpaka anamwambia sisi ni ndugu, haitoshi kukufanya ya kwamba huu ugomvi usiendelee. Toka lini ndugu anagombana?
Mm. Mm.
Tunaonekana kituko huko nje. Kuna watu wanajua sisi ni ma BFF.
Mm.
Tukigombana watu wanatucheka.
Mm.
Tukigombana watu wengine wanaona.
Mm.
Tukigombana vitu vinakuwa sio sawa.
Mm.
Unaelewa? Siku moja nakumbuka mimi baba yake alikuwa ananiambia, kwa mfano ikitokea tatizo usiseme hivyo mbele za watu.
Mm.
Subiri tufike wapi?
Mm.
Nyumbani.
Mm.
Tukifika nyumbani, let's say labda mimi nimekwazika na kitu kwenye huduma, ndio tutaongelea hilo jambo tukiwa wapi?
Mm.
Kwa sababu watu wanafanya nini?
Nyumbani wanaona.
Wanaona. Ndio maana tunaelezewa kulikuwa na maadui, na kwa sababu Abraham was famous, manake watu walikuwa wanataka sana kuona downfall ya Abraham.
Mm. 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 Mm.
Manake ugomvi ulikuwa unaendelea, watu walikuwa wanaona.
Mm.
Wewe unapopigana na rafiki yako unafikiri watu hawaoni?
Wanaona, wanaona.
Unapogombana na ndugu zako unafikiri watu hawaoni? Sasa watu watatafuta kujua mkono wa Bwana uko juu ya nani.
Mm.
Sasa unamuona Abrahamu anamwambia ndugu yake tuache ugomvi.
Mm.
Ugomvi unaonekana umefua dafu.
Mm. Mm.
Basi anamwambia haya, kwa sababu inaonekana usiwepo ugomvi imeshindikana kati ya mimi na wewe, lakini huku mbele tuna nchi, kwa sababu unaiona nukta.
Mm. Mm.
Na hiyo nukta umsikii Lutu akijibu.
Mm. Mm.
Maanake huyu Lutu alitaka sana ule ugomvi uendelee.
Mm.
Unaelewa? Anamwambia je, nchi yote hii haiko mbele yako?
Mm.
Basi ujitenge nami na kusi. Hivi wewe kweli ndugu aliyekubeba akakutunza, akatunza wanyama wako, akakubeba, akakupeleka kwenye sehemu nyingine, leo hii anakuambia ujitenge naye, unakubali?
Mm. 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 Mm.
Hujiulizi kwa nini anasema mjitenge?
Mm.
Haumwambii kaka, mbona hili jambo tunaweza tukalisoti?
Mm.
Kuna watu ambao walisaidiwa na watu kwenye maisha yao na wakaondoka na watu wakawaacha wale watu vibaya kwa sababu ya pride.
Mm. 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 Mm.
Hicho sio kitu ambacho ni sahihi kukifanya, kwa sababu wote tunajua Lutu aliishia wapi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia basi ujitenge nami, ukienda kushoto nitaenda kuume, ukienda upande wa kuume nitaenda.
Mm. Nitakwenda upande kuume. Mm. Nitakwenda upande wa kushoto.
Manake huu ni ugomvi kiasi ambacho hatuwezi kukaa eneo moja.
Mm.
Una acceptije ugomvi kwa mtu aliyekutunza?
Mm.
Bora yeye angekuwa amekufukuza, lakini mtu aliyekutunza au mzazi aliyekutunza anapokupa option, msikilize yeye kwanza, kwa nini amekupa hiyo nini option.
Mm. Mm. Option.
Option zingine zinakuwaga ni mitego.
Mm.
Yeye ni mtu mzima, anajua kuliko wewe.
Mm.
Yaani eti mimi mamangu mzazi ananiita, ananiambia Moke, kwa sababu naona imeshindikana mimi na yeye kukaa kwenye ile eneo moja, chagua unataka kwenda wapi.
Mm. Mm. Mm.
Do you know how intimidating it is? Mamako anakuona unavyojitamba, mimi nimeona bonde la Jordani, nitaelekea huko.
Linanifaa. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasemaje? Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Jordan.
Mm. La Jordan ya kwamba lote pia lina maji.
Unaona alivyo selfish huyu mtoto.
Mm.
Akaangalia upande ule, kwa sababu manake kuna upande mwingine aliyotazama akaona kukuwa na maji, akasema atajua mwenyewe.
Mm. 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 Kuje mimi na mifugo yangu.
Naenda huko kwenye maji.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Akasemaje? Lutu akainua macho yake, manake alianza kuangalia kwamba wapi naweza nikaenda kumiliki.
Mm. Mm.
Sikaniambia niende, ngoja nichague upande wenye bonde la nini la Yordani, ya kwamba lote pia lina nini.
Mm. Jordan. Mm. Lina maji.
Hapo ilikuwa kabla Bwana hajafanya nini?
Ajaribu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana.
Lilikuwa, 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 kumbe sio.
Kama, kama, kama. Mm.
Sasa kwenye hii mwezi kuna vitu vitaonekana kama kiwanja kizuri, kumbe sio.
Mm. Amen.
Kama gari zima, kumbe bovu.
Mm.
Lazima pamoja na macho ya Bwana, macho yako, macho ya Bwana yawe juu ya macho yako.
Mm. Mm.
Ndio upako ninaoongelea ibada ya pili.
Amen.
Kwa sababu kinachofanya mtu afanikiwe kwenye maisha ni upako unaowekwa juu yake.
Mm.
Neno la Mungu linasema akawaambia wanafunzi wake, msitoke mpaka itakapoajilia nguvu yangu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi.
Mm. Mm. Mm.
Shahidi ni yule aliyeona, shahidi ni yule aliyekuwepo kwenye tukio.
Mm. Mm.
Sasa shahidi wa Mungu ni yule aliyepelekwa na Mungu kwenye tukio akaona akamiliki.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa? Mtu anaposema naye alikuwa kama Mama Moke, alikuwa Kama Mama Moke, lakini sio Mama Moke.
Mm. Mm. Kama Mama Moke. Mama Moke. Mm.
Anasema na shetani anajibadilisha na kuwa kama malaika wa nuru, lakini sio nini?
Kama malaika wa nuru. Mm.
Malaika.
Malaika. Amen.
Sasa huyu kwa sababu ya alichokifanya na Mungu aliuona ubaya wake, akamtengenezea mtego kwamba Abrahamu, kweli ulinikosea, lakini huyu ameamua kutokutii, kwa sababu angetii Abrahamu angemchagulia upande mwema.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka upande anaoenda una balaa la kuchoma moto.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa mwanangu?
Mm.
Alafu cha pili anasema lilikuwa kama bustani ya Bwana. Kuna vijana ukiwaona wanaonekana kama waume sahihi.
Mm.
Kuna vitu ukiviona unaona kama pochi la Gucci, kumbe feki.
Mm.
Watu wanajua ukichukua hapa mkufu original na mkufu wa China, ukiangalia vyote vina metameta, tena wa China unavutia hatari kama gold, lakini kumbe sio nini?
Mm. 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 Kumbe sio.
Sio gold.
Mm.
Kwenye kumiliki mwezi huu lazima macho yako yakae sawa, lazima masikio yako yakae sawa.
Amen.
Hivyo vitu ni vya msingi mno kwenye umiliki kwa sababu vinatumika.
Amen.
Ndio maana nikasema kwenye kutengeneza mwaka wa Bwana aliposema kwa mfano na kwa sura, kwa sababu unahitaji sana sura kwenye kufanya maamuzi.
Mm. Mm. Amen.
Unahitaji sana sura kwenye kujua nini kinafika mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema basi Lutu akafanya nini? Akajichagulia bonde lote la nini? La Yordani.
Mm.
Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki.
Mm.
Ehe.
Mm-hmm. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Sasa naomba unisikize kitu kimoja.
Mm.
Wewe unachagua. Hivi umuulize huyo mtu aliyekupa option kwamba lakini kaka, kweli mimi nimechagua huku upande una maji.
Mm. Mm.
Huko niliko kuachia maji hapo.
Mm.
Eh? Au kaka, wewe unaonaje?
Mm. Mm.
Huoni akisema hivyo.
Mm. Mm.
Watu wengi Mungu anaokutenga nao ameiona mioyo yao. Alikuwepo kwenye vikao ambavyo wewe haukufanya nini, haukuwepo.
Haukuwepo.
Mtu kama wewe unaenda naye wapi?
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni mjeuri.
Mm. Mm.
Huyu ni mtu asiyesikiliza watu wazima.
Mm.
Ndio maana Mungu anamwambia jitenge naye kabla hajaona napokupeleka. Sasa Mungu kwa kulijua hilo akamfanya Abrahamu astop Betheli pale kwa kutokutii.
Mm.
Akatumia kutokutii kwake kule kule, kabla sijakupeleka sehemu nyingine, ngoja nikuoneshe show, kwa sababu wewe umekataa kunisikiliza.
Mm. Mm.
Umebebana na ndugu yako.
Mm.
Mwanangu mmoja mimi alinisimulia, alikuwa anakaa na ndugu yake kwenye nyumba.
Mm.
Huyo ndugu anamtukana bwana.
Mm.
Umo mwenye nyumba ni yake huyo msichana.
Mm.
Ndugu anamtukana, alafu anampigia simu mamake, anamchangia kumtukana huyo mtu aliyemweka.
Mm.
Akafika sehemu akagundua hapa mafuta amefikia nini? Mwisho.
Mwisho. Mm.
Huyu ndugu anatakiwa aondoke.
Mm.
Siku aliyokuwa anaondoka waligombana vibaya mno. Kitu ambacho binti yangu hakukijua ni kwa sababu muda wa kukaa naye ulishaisha siku nyingi.
Mm.
Angetakiwa ajue, kwa sababu aliomba kukaa muda mfupi, aka extend muda.
Mm.
Ule muda alio extend hakutakiwa kuwepo pale. Alitakiwa awe ameshafanya nini? Ameshaondoka.
Ameshaondoka. Mm.
Unaona sasa unamuona huyu ajali. Neno Mungu linasema Lutu akasafiri kwenda wapi?
Mm.
Upande wa mashariki.
Mm.
Anaposafiri kwenda upande wa mashariki wakatengana wao kwa wao.
Mm.
Muda huo tunamuona Mungu amenyamaza kimya.
Mm.
Hasemi neno lolote.
Lolote. Mm.
Ehe, alafu anasemaje?
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani.
Manake akaendelea kukaa pale pale.
Mm. Na Lutu akakaa katika
Miji ya lile bonde.
miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma.
Ehe. Manake alivyokaa kwenye ile bonde la Jordan akaona pananoga, akasogea mpaka wapi?
Mm. Mm. Sodoma.
Sodoma.
Mm-hmm.
Ehe.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Manake huyu angeishia pale pale kwenye bonde, kwenye miji ya lile bonde, asingeenda kule Sodoma, kuna kitu kibaya kisingemkuta.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Lakini unamuona anasema lakini watu wa Sodoma walikuwa nini?
Mm. Mm.
Wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Huyu ameenda, amelelewa kumtumikia Bwana, amejifunza Abraham ndugu yake anampenda Bwana.
Mm. Mm.
Sasa unapo extend mpaka wako kwenda mpaka sehemu ya watu wanaofanya mabaya, automatically lazima utakuwa kama wale watu.
Mm. Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema mazungumzo mabaya huharibu nini?
Mm. Tabia njema.
Tabia njema.
Mm.
Mwanzoni utasema unajua ule mfano ambao watu waga wanatoa bebe, ule mfano wa watu mtu anaenda kijijini, siku ya kwanza anasema wana kijiji wachafu, siku ya pili anasema sio wachafu sana, kawaida tu, kumbe umeweza kuwa mchafu kama wao.
Mm. Mm. Wachafu. Mm. Sana kawaida tu, kumbe umeweza kuwa mchafu mchafu. Eh.
Siku ya tatu tunasema kumbe ni kawaida tu uvai viatu, kumbe mtu unaweza ukakanyaga tu kinyesi cha kuku, kumbe tu unaweza ukashinda shambani hujaoga siku mbili, unakuwa kama wao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunapewa huu mstari kuonesha kwamba lililokuja kumkuta Lutu baadaye lilitokana na hili jambo alilolifanya.
Mm. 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 Mm.
Hapa tumeongea upande wa nani? Wa Lutu.
Walutu. Mm.
Unaelewa? Lakini ukiangalia upande wa Abraham, inawezekana wale wafanyakazi wake, unaelewa, ndio waliokuwa wanaleta balaa kwa nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa Lutu.
Mm. Mm.
Wanajiona wana hela kwa sababu iko hivi, mtu yoyote ambaye anakuaga na umiliki mkubwa, niliwafundisha Divine Helpers, nikasema kuna tabia za wakuu.
Mm. Mm.
Wakuu waga wanakuwa na tabia zao nini ngumu, wanakuwaga na tabia ngumu.
Mm. Mm.
Sasa saa nyingine Mungu anapokuambia ujitenge na mtu, kwa sababu pia anakujua wewe kwamba utakapomchoka mtu, yeye Mungu atalazimika kumsukumia yule mtu sehemu ambayo sio sawa, kwa sababu ana purpose na wewe, umebeba kitu kikubwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wewe kutokujitenga naye unaweza kumletea mwenzio tatizo.
Mm. Mm.
Abrahamu angemwacha huyu kule alikokuwa mwanzo, angeenda Sodoma.
Mm. Asingeenda kabisa.
Unaelewa?
Mm.
Unajua wakati tunasoma huu mstari bebe before ukawa umeniambia point moja ambayo niliipenda sana.
Mm. Mm.
Ukasema Lutu naye alichoka.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa sababu hapa inaonekana ukisoma kwenye mstari ya juu, wachungaji wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu.
Mm. Mm. Wachungaji wa Lutu. Mm.
Manake wanatajwa wa Abraham kwanza, wanatajwa na wa Lutu.
Anataka wa Lutu. Mm.
Manake wa Abraham ndio walikuwa na vurugu. Na nini kinatupa hiyo evidence?
Mm.
Kwa sababu baba alikuwa na hela.
Mm. Mm. Mm.
Wewe hujawahi kuona ugomvi wa mwalimu ambaye amemchapa mtoto wa mzazi mwenye hela na mwalimu aliyemchapa mtoto wa mzazi asiye na hela?
Mm. Vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Kwanza mzazi wa mtoto mwenye hela, hilo vanga analolileta hapo, maneno anayoongea hapo, anaweza akaja mpaka na polisi.
Mm. Mm.
Lakini huyu mwingine atakwambia tu siku nyingine usimpige hivi sana, mpige kidogo.
Mm.
Sasa manake wewe Mungu aliyekwambia umtenge na ujitenge na fulani, inabidi wewe ndio ujitenge naye, kwa sababu huyu fulani bado anakutegemea wewe.
Mm. Mm.
Ndio maana tunaongea kwenye pande zote ngapi?
Mm. Mbili.
Mbili.
Mm.
Wewe unajua umemlea huyu mtoto, Mungu anakwambia ujitenge naye, jitenge naye.
Mm.
Wewe ndio unatakiwa umsaidie abaki. Kwa sababu gani? Lutu alialikwa kwenye safari. Ndio maana alipoondolewa kwenye safari alifanya nini?
Mm.
Aliondoka.
Mm. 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 Mm.
Manake Abrahamu alikuwa na uwezo wa kumwambia Lutu toka mwanzo kwamba wewe unafanya nini?
Mm.
Unabaki.
Mm.
Hamna mtu mwingine anayeondoka. Mbona alimwacha babake?
Mm.
Mbona alimwacha mamake?
Mm. Mm.
Akaondoka na Lutu. Kwa nini aliondoka na Lutu peke yake?
Walishibana.
Ila wakuu pia wanapenda kutuma. Wanapenda awe na kamtu kalioko chini yake.
Inawezekana nani atanisaidia kitu hiki na hiki.
Na akaangalia yeye ana makundi tu yale na hema hata nisumbua.
Mm. Mm.
Lakini people grow up.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia pande zote mbili kulikuwa na nini? Na tatizo.
Mm.
Abrahamu alikuwa na tatizo na Lutu naye alikuwa na nini? Ana tatizo.
Ana tatizo. Mm.
Tatizo kubwa zaidi, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nani? Ya Abrahamu.
Ya Abrahamu.
Ndio maana mwenzie akaingia kwenye matatizo.
Mm.
Unaona haya magomvi yote yanapotokea, Mungu amenyamaza kimya.
Mm.
Amwambie Abrahamu muache, kwa sababu nilishakwambia toka mwanzo usiondoke na mtu.
Mm. Mm.
Kwa chochote ulichobebana nacho, I'm not liable.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine unaenda mbele za Mungu, oh mama, mimi boyfriend wangu amenikimbia.
Mm.
Mungu alishakwambia toka mwanzo mwanaume sio sawa.
Mm. Mm.
Oh mama, mimi sipati kibali ofisini. Alishakwambia anza kufanya application.
Mm.
Wewe ni shahidi, kuna group Mungu alituambia sisi tufunge.
Ehe. Haki ya Mungu, acha tu.
Mimi nikafanyaje?
Hukulifunga lile group.
Nikasema bado bado, kwa sababu mimi naijua mioyo ya watu waliokuwa ndani ya nini yalionikuta na madonda hadi kesho.
Mm. Mm. Ya hilo group. Hatari. Ukiliona lile group unatetemeka.
Sio leo.
Mm.
Madonda hadi lini?
Kesho.
Makovu.
Mm. Ukiangalia unakumbuka neno hili.
Unajiuliza kwa nini sikufunga?
Mm.
Kwa ninachokwambia mimi na maybe tunafanya nini?
Mm.
Tunakijua.
Tunakijua. Mm. Mm.
Usiangalie kwa macho ya kawaida ukakonkludi ya kwamba niko salama. Mungu anapokuambia hauko salama ni hauko salama. Kata kitu ambacho nimekufundisha Melebi, Yesu akisema hii ni njano, hata kama unaiona ni blue, ile ni nini?
Ni njano.
Akisema nyekundu, hata kama unaiona nyeusi, ile ni nini?
Ni njano.
Ni nyekundu.
Mm, ni nyekundu. Mm.
Watu wengi sana wanatendi kubishana na Mungu. Mungu anakwambia muache huyo mwanaume, yo mimi simuachi.
Mm. Ndio muda huo itakuwa mama, labda huyo mtu ndo anakutenda mema.
Sasa ni sawa, lakini tunapojifunza masomo ya Mungu, tunapoingia kwenye mwaka wa kutenda makubwa kwa kasi kubwa, hatuoni hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana the Bible says and Lot raised up his eyes, akanyanyua nini?
Mm. Mm.
Macho yake, akuangalia chini, aliangalia mbele.
Macho yake. Mm.
Unaelewa? Maanake kwenye kukosea kwake pia aliangalia wapi? Mbele.
Mbele.
Kwa nini Mungu akukatalie chema?
Mm. Mm.
Maeneo mangapi Mungu alitutoa sisi na tuliyaona ni mema? Sasa hivi tunaangalia tunajiuliza, hivi mimi nakushukuru?
Kabisa. Unasema Mungu nakushukuru. Mm. Tena unajiuliza nilikaaje pale?
Si uelewi niliwezaje?
Mm. Niliwezaje?
Halafu kwa hichi kitu ambacho Mungu anataka kunipa, wale wangenifanyaje?
Mm.
Kwa sababu unaona wanavyowafanya wengine.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hatutazami hatari kwa jicho la kibinadamu.
Mm. Mm.
Tunatazama hatari kwa jicho la nani? La Mungu. Mungu anaijua hatari kwa sababu yeye alikuwepo jana, leo na hata milele.
Mm.
We kesho umefika?
Mm.
Tena mimi kitu kingine mama, bora Mungu akikwambia tengana na mtu fulani, tengana naye kuliko Mungu aamue kuja kukutenganisha naye.
Ehe. Unajuta.
We
Watu hawajui hiyo show. Unauona huu ugomvi huu?
we he we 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 we.
Unafikia habari ya kufika kwa babake Abraham? Litatokea vaga mpaka familia zitapigana.
Unaweza ukapigwa ukafanywa kifanyo, wewe utapelekwa kwa nguvu.
Hey, utapigwa wewe. Alafu kwa sababu Mungu ana jambo lake, lazima jambo lake lifanye nini?
We he limie.
Litimie. Unajua watoto wengi wanaonisikiza hawajijui ni kama Yona. Mungu amehangaika na wewe toka tumeanza hii huduma 2020.
He.
Anakutengeneza, anatoa tabia mbaya, anataka sasa mwaka huu akufanye wewe taifa kubwa, wewe unataka wewe taifa dogo. Ndugu yangu akuachi. Unajua unajifunza aina ya Mungu uliye naye kwa sababu ya mambo ambayo anamfanyia mama yako. Unanielewa anachosema mwanangu? Yaani usijaribu, tunarudia tena, kumruhusu Mungu aje akubonde. Unajua sisi kuna kipindi alitufumua mpaka tukitaka kukosea anatukumbusha, nilivyokupiga basi naacha.
We, unakumbuka nilivyokupiga? Namwambia Mungu na asante, nakumbuka na naomba usinipige vile tena.
Unaelewa?
He. We.
Alitushughulisha. Sasa huyo ni mimi mama yako kipenzi cha Bwana Yesu. Wewe ambaye ndo unasogea kwenye kifua cha Bwana, unafikia hali yako itakuwaje?
We. He. Au Mungu sengine anakuambia wewe muache huyo kaka, wewe utaki.
Utaki.
Muache huyo kaka, utaki. Sasa Mungu anamuingia yule kaka kwamba huyo kaka akuache wewe.
Utaki. Akuachie wewe.
Mbona unateseka? Unajua bora ningemuacha mwenyewe tu nituondoke na ushindi.
Kwa sababu kuachwa ni nini?
Aibu, unaachwa, anakuambia kwa aibu.
Aibu. Alafu ushaenda kwa ndugu, ushaenda kwa nani?
Unajuta.
Kesi imeshakuwa kubwa, mashosti zako anamjua. Mtu akanitumia message, maskini mwanangu mmoja, mama, mpaka pasta anamjua huyu kijana. Hii ni aibu nzito mno, kwa sababu ulichelewa ulipoambiwa uache.
Aibu. Unaona Mungu akakwambia uache, unaona mwana yule kijana anakuambia kesho kutwa nakupeleka kwa anti.
Alafu huku Mungu anasemaje? Muache.
Muache na kwa anti usiende. Kesho kutwa nakupeleka kwa mama wangu wa kiroho.
Wewe unasema hapana.
Mungu anakuambia muache huko usiende. Wewe ndio unasema hii itakuwa sauti yangu hii. Huyu sio Mungu kabisa. Unaenda. Sasa unaenda kuachana na jopo.
Na Job. Kutakuwa na kikao cha uachanaji kati ya Bi Melebi na bwana fulani.
We, mama mimi nakumbuka kuna kijana Mungu aliniambia nimwache nikagomaga.
Unaelewa? Sio tu Mungu. Naomba useme na nani mwingine alikwambia umwache.
Wewe mwenyewe unakuaga kama kijini, umenisimamia katikati ya uba langu.
Mary, kweli. Lakini Melebi nakwambia, mama, unanipeperushia ndege wangu.
Muache, muache, muache. Wewe hapo ndo uba mama linawaka hivi, linawaka moshi. We bwana we, Mungu anageuzaga kibao. Sasa huyo kijana ndo anakuanza.
Akaanza kufanya vurugu.
We.
Akaanza kuposti vitu vya ajabu. And it was immediately baada ya wewe kutokusikia.
Yani anakuza sasa, unazalilika na watu, watu wanashangaa, yule si bwana wa fulani yule.
Si bwana wa fulani yule. Mbona bwana wa fulani anafanya hivi? Mbona bwana, oh mimi siwezi.
Tena unamwambia huyo bwana, kwani unafanya hivyo? Achana na mimi wewe.
Sifuatilie mambo yangu. Ndugu msikilizaji, kama unapita kwenye hiyo phase ujue mkono wa Bwana umekusukumia kwenye shimo baya.
Mzalilika. Saa ingine mama, unajua kabisa huyu ni bwana, mpaka unamwambia shetani, wewe shetani, si unanitafuta mimi.
Anakujibu, mimi sio shetani, mimi ni Mungu wako. Si wanajibu?
We mama, kuna siku mpaka nilimwambia shetani, basi shetani wewe si unanitafutaga, basi nipe huyo bwana. Shetani mwenyewe
Shetani mwenyewe anakimbia. Yaani watu lazima, unajua people should understand what we are saying.
anakuambia hilo lako.
I hope people are getting it.
Unajua wewe?
Mungu akiingilia ugomvi, hadi shetani anakimbia.
Hata shetani.
Anasema, niko Bagamoyo.
Yaani unamtaka huyo bwana mpaka unatafuta msaada wa shetani.
Msaada wa shetani. Hivi unaelewa? Tena atakukimbia vibaya mno.
Lakini vyote vinashindikana mpaka unasema sasa hapa bwana basi narudi kutoka mbali.
Narudi kutoka mbali.
Jamani.
Sasa watu lazima wajifunze hicho kitu.
Na kutengana kunauma mno.
Kutengana kunauma. Unafikia Abrahamu alifurahi.
Aliumia sana.
Ukija kusoma mbele zaidi kule unamwona alivyosikia ndugu yake nani anataka kuchomwa, anaanza kukimbizana kwenda kumsaidia atoke, kwa sababu ule kutengana kulifanya nini?
Kulimuuma.
Kulimuuma. Lakini Mungu anapokuambia ondoka ndugu yangu, ondoka. Anapokuambia funga hilo duka, fanya nini? Funga.
Funga hata kama huoni chochote.
Yaani watu hawaelewi. Alafu neno la Mungu linasema hivi, Mungu asipolinda mji, wakesha wakesha bure.
Kabisa mama.
Oh, mimi nakabaki naye kwa sababu nataka nimlinde. Kumbe wenzako lina chiti. Kumbe wiki ijayo anaenda kulala na mwanamke mwenye ukimwi.
Tena sengine mama unaota na ndoto lakini ukubaliani na hilo jambo.
Unaota na ndoto, usikii. Emu acheni jamani. Hebu kwenye huu mwezi na mwaka huu tujifunze kumsikiza nani? Mungu.
Mungu.
Macho yako yawe fixed kwa Mungu, kwa sababu yule mtu hakujua anajitengenezea janga. Yeye alipoona mlango akaenda, alipoona opportunity akafanya nini? Akaenda.
Akaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya Lutu kuondoka, wameshafanyaje? Wametengana. Kitu ambacho kilitakiwa kitokee toka juu huku.
Siku nyingi.
Kwenye chapter 12 kina delay chapter 1 ambayo hatujui ilikuwa ni miaka mingapi. Kama ambavyo watu wengi mmejidelayisha kubarikiwa na Mungu. Nimefanya kila kitu, hujafanya kila kitu, kuna kitu uliambiwa ufanye ukufanya. Ndio maana watu wengi siku hizi mwanangu akituma message anasema mama, nimejua chanzo cha tatizo. Mwingine anasema mama, nimejua shida ilianzia wapi.
Wapi?
Mama, nimejua. Ehe, hebu tusomee kuanzia mstari wa 14. Sasa hapo nani ameondoka? Lutu ameondoka.
Lutu ameondoka.
Ehe.
Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, anasubiri kwamba utii lile jambo lilokuambia miaka 100.
Alipofanya nini? Manake Bwana alikuwa anafanyaje? Anasubiri. Nililokuambia. Unaona tatizo sasa la Mungu?
Anarudi kule.
Utang'ang'ania huyo mwanaume, alafu bahati mbaya mwanaume akuoe. Mungu hatakuja mpaka siku kaka kafa. Unaelewa ninachosema? Kwa sababu hatujui miaka mingapi walipigana na Lutu. Hatujui baada ya muda gani Abrahamu ndo anamwambia basi tutengane. Kwa sababu Abrahamu alikuwa na Mungu, alijua nisikufuata maagizo niliokuwa nimefanya nini? Nimetumwa na Mungu. Kwa hiyo ngoja sasa, unaelewa hatari ya kuchelewa. Mtu mwingine anakwambia mama, nilikuwa msichana mdogo wakati na huyu bwana mpaka nimefika miaka 30. Nimeshaanza na kuwa lizee.
Nimepoteza muda.
Nimepoteza muda kwa sababu Mungu alikwambia utengane naye. We haukufanya nini? Haukutengana naye.
Haukutengana naye.
Sasa ndio maana hapa it is made very clear ya kwamba Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu.
Tengana na Lutu.
Maanake kuna watu hamtamuona Bwana mpaka mmetengana na watu wenu.
Unamsubiria Bwana na Bwana anakusubiria wewe.
Anakusubiri wewe, mnasubiriana.
Sasa mimi ndo ninayezeeka.
Unaona sasa Bwana azeeki. Alafu anasema Mary mweke pending kwanza. Twende kwa Mary. Mary kafanikiwa eh. Twende kwa mama. Mama kashamwacha eh. Sawa, mama mpe kijana haraka aondoke. Krista safi kabisa, mambo yamekaa sawa.
Unaanza wenzako wanapita tu.
Wanapita tu. Wewe umekaa pale pale unamsubiri Bwana, kuhani anavuka mwisho. Wewe sio kila wakati kuhani anavuka mwisho. Uliambiwa uache nini? Ndio maana nikaambia watu waache uchoyo. Waache usengenyaji. Kuna vitu lazima uache. Ndio maana Musa aliambiwa kiatu ukifanya nini? Ukivue.
Kivue.
Hapa ni mahali patakatifu. I don't need drama. I don't need these things.
Amen.
Ukitaka kwenda mbali na Mungu lazima uingie gharama. Na unajua shida ni kwamba ukishasikia sauti hii manake una gharama ya kulipa.
Una vitu unakumbushwa na Mungu.
Una vitu Mungu anakukumbusha. Nilikwambia tabia yako ya kusema maneno ya uongo ya umbea, acha. Nilikwambia tabia yako kujifanya una hasira kuliko shetani, acha. Nilikwambia tabia yako kuchanganya ndugu, maana kuna mtu akishaenda kwa ndugu akiondoka lazima aache balaa kule.
Kashagombanisha.
Kashagombanisha neno la huyu kamwambia huyu, neno la yule kamwambia yule, alafu anapita kama nyoka wa kuteleza hivi. Huyu anarudi nyumbani kwake huku kashawaachia msala. Mwingine ofisini ndo unaongoza kwa habari za kimbea. Mwingine umeshaambiwa acha hayo matamthilia, kaa na mimi, ongea na mimi, nipe muda mimi, usikii. Mungu ananyamaza. Ndio maana sio mara zote Mungu anaponyamaza hataki kukujibu, alishakwambia instruction ukusikia. Rudi muulize, kuna kitu Mungu uliniambia sikukifata?
Amen.
Kuna neno ulisema sikusikia, mbona hili jambo linanitesa?
Amen.
Kwa sababu ukimya kwa Mungu nalo ni nini? Ni jibu.
Ni jibu.
Anaponyamaza ana jambo la kukwambia. Ukimya wake ukupe wewe majibu. Abraham mbona aliutafuta ukimya mpaka akajua hapa sijatengana na msela. Na utashangaa unapotii na kufanya Mungu anachokitaka, vile vitu vyote vinafanya nini? Vinaondoka, mnaendelea na Mungu. Sasa anamwambiaje?
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Yes. Hapo hapo yule Lutu aliinua macho yake bila kuambiwa na Mungu. Kuna vitu ulikuwa una possess kabla Mungu hakuwa amekusaidia. Uliona mpaka kwenye bonde tu. Na manake kama aliliona lilikuwa karibu, ndio maana aliweza kuyaona maji. Maji akiwa mbali huwezi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaiona ni kama bustani ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Lakini haikuwa nini? Bustani.
Bustani.
Sasa unamuona baada ya kutengana Mungu anamfata. Nakwambia kwenye hii ibada kutakuwa na visanga vya aina zote. Tukishaweka yale maombi yetu kwenye mabox, I mean tukishaweka majina yetu kwenye mabox. Nilisema wanaokuja session ya kwanza waje na maombi yao 6, wao watapata advantage ya kuomba kabla ibada ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Lakini unaona kwenye hii ibada Mungu kwenye hii mstari Mungu anamwambia Abraham neno moja. I want everybody anayetaka kumiliki anisikilize kwa makini sana.
Amen.
Inua sasa macho yako Ukatazame kutoka hapo ulipo. Maanake to the point where you are, I want you to raise up your eyes and look. Anamwambia upande wa wapi?
Wa kaskazini, wa kusini, wa mashariki, wa magharibi.
Wa kaskazini. Upande wa wapi? Upande wa wapi? Upande wa wapi? Alafu anamwambia maana nchi hii yote uionayo
Nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
na uzao wako hata milele. Naomba kila mtu anisikize kwa makini. Nilisema kwenye ibada ya kwanza tutaandika majina. Tukiandika majina, hichi kitu sikuwa nataka kukisema, lakini Roho Mtakatifu ananipa neema leo nikiseme. Useme unataka kumiliki wapi? Nikawapa mstari wa Joshua, ambao mstari wa Joshua unasema kutoka Lebanoni mpaka hapa mpaka hapa itakuwa ni mipaka yenu. Manake Mungu alimpa Joshua mipaka ya umiliki. Lakini Mungu yule yule Brahande Kataya anamwambia Abraham, nyanyua macho yako, kusini ninakupa, mashariki ninakupa, magharibi ninakupa, na kaskazini ninakupa.
Mashariki ninakupa na kaskazini ninakupa.
Manake hapa tunamwona Mungu aina hizi, anayeweka mipaka na asiyeweka mipaka.
Mbili.
Difference ni nini? Kuna aliyetengwa na asiyetengwa. Joshua hakutengwa, Musa alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Asiyetaka kulipa gharama atawekewa mipaka. Anayetaka kulipa gharama hatawekewa mipaka.
Amen. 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 Amen.
You understand what I'm saying? Kwa hiyo kulipa kwako gharama ndo kutafanya Mungu akupe mpaka wapi. Unajua mimi nilisema, nikasema nitaandika majina, nitaweka kwenye kila kitu because I want everything. Ndio maana anamwambia hivi, hamwambia haya maneno kabla, anamwambia haya maneno baada, maana nchi hii yote uionayo. Kwa hiyo unachokitaka lazima kwanza ufanye nini? Ukione. Ukione kiko kaskazini, ukione kiko kusini, ukione kiko mashariki, ukione kiko magharibi. Ulione duka lako kaskazini, ulione kusini, ulione mashariki, ulione magharibi.
Amen. Amen.
Ukishaona, ukishakubaliana na mimi, ukishatengana, ukishanitii mwanangu, I will give you everything and nothing.
Amen. Amen.
Siku moja tunamsikiliza Baba Mwakasege, bebe. Baba Mwakasege akasema sio watu wengi wanaolipa gharama. Mungu akimpata mtu anayelipa gharama, anampa nini?
Anayelipa gharama kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Anampa nini? Anampa nini? Kwa sababu hana watu wengi wa hivyo.
Watu wengi wanapenda
Wanapenda vitu vyepesi. Na tunakula kwa kiwango cha imani.
wanapenda lifti.
Neno la Mungu linasema mmoja huamini kidogo akala mboga, lakini mwingine huamini sana akala vyote.
Akala vyote.
Sasa hiyo ni choice yako wewe, uko tayari kiasi gani? Na hichi kitu nitakiongea vizuri sana siku ile ya ibada. Mtu asiseme mama hukutuambia. Unajua, you know there are some of my kids they think mimi nawafichia vitu.
Kabisa, mtu anakuambia wewe kuna vitu uniambie.
Uniambie wewe mama una tabia mbaya, kuna vitu unafanya sisi hautuambii. I'm telling you. Ndio maana nikamwomba Mungu neema anipe niseme. Kuna Abrahamic blessings na kuna Joshua anointing. Ni vitu viwili nini? Tofauti.
Tofauti.
Musa anakufa anawaambia achaneni na 2022 tunaingia kwenye 2023. Lakini kwa sababu umebeba kijiti cha mtu na unaenda mbele, nitakupa mpaka hapa. Lakini kuna wewe mwingine ambaye nataka utengane na vitu, nataka utengane na watu, nataka utengane na mawazo ya aina fulani. Mwingine ni pornography tu. Unaelewa? Acha porno. Acha masturbation, acha ulesbian. Sasa kuna Mungu kukusaidia na wewe kufanya mwenyewe. Ndio maana neno la Mungu linasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, you decide.
Amen. Amen.
Mtu atasema mama, sio rahisi. Mungu anajuaga struggle. Anachotaka ni utayari wako.
Wako.
Unajua Abrahamu alipomwambia Lutu, kwani alimwambia Lutu akubali au akatae? Lutu angekataa. Bado Mungu angekuja kwa Abrahamu kwa sababu alitamka lile neno tutengane. Hicho ndicho nilichokuwa nakifanya nini, nakitaka.
Nakitaka.
Kutengana kunauma, kutengana kunaumiza, lakini unaona anamwambia inua macho yako, ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Na wa mashariki na wa magharibi.
Kwa nini uinue na utazame?
Maana nchi hiyo yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Vitu vyote kabla ya ibada ulivyopewa, kabla ya huu mwezi wa kwanza, vilikuwa vyako, sio vyako na uzao wako. Ndio maana Mungu anamalizia sentensi, anamwambia sio tu nitakupa wewe, your kids will inherit this.
Amen.
Unaelewa? Ndio maana wenzetu Waarabu wakiwa wanafanya au watu ambao wanajua hizi vitu wanaweka mpaka masazo ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamwambiaje na uzao wako
Amen.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Sasa hizi ndo faida za kutengwa.
Mm.
Unapokubali kutengwa, mtasambaa kila mahali.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mtasambaa kila mahali.
Mm.
Halafu sio tu hivyo, anasema na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Mm.
Manake kila mahali watakuwepo, ardhi itawakubali, ardhi itawapokea.
Mm. Mm. Mm.
Alafu anasemaje?
Kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Manake huwezi kuhesabu vumbi.
Mm, mm, mm,
Unahesabuje vumbi? Sasa sisi ndo descendants.
mm.
Mungu anasema mpaka huku kwetu.
Amen.
Unajua watu wengi wamezoea kuambiwa receive Abrahamic blessings. No, something he did you must also do.
Mm, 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 mm.
Unaelewa? Alichokifanya yeye na wewe lazima ufanye nini ukifanye.
Ukifanye.
Ndio maana kuna watu wengine hivi ninavyoongea Mungu anamwambia uko kwa Joshua, achana na haya mambo.
Mm, mm, mm,
Wewe uko kwa Joshua. Unaanza msimu nini? Mpya. Mwingine anaambiwa unaona, ndio maana nilikutenga. Sasa hapa hauigi cha mwenzio, unaanza na kile Mungu anachotaka ufanye nini?
mm, mm. Uanze nacho.
Uanze nacho.
Amen, amen, amen.
Ndio maana mwingine hata kabla hajajua hivi alisema nitaweka na kwambia majina kwenye makapu yote. Ye mwenyewe akiwa juu kwa nia usongo huo, mtu anayetaka makubwa kwa kasi kubwa lazima ajifunze kuwa na masikio.
Mm, mm. Amen.
Lazima ajifunze kufuata maelekezo. Lazima ajifunze ya kwamba kuna gharama ataingia.
Mm,
Lazima ajifunze watu hawapendao ataachana nao.
mm. Now
Wewe unafikiri watu sisi tuachana nao hatuwapendi?
we hawajui
Wewe kuna watu gani ambao mimi kila siku mpaka naangalia picha zao nakwambiaje?
unaumia mtu.
Nampenda huyu mimi.
Mm, mm.
Nampenda huyu mimi. Naongea mpaka jua likishazama, unaniambia dada umemaliza kuongea. Tuendelee mbele.
Wakati mwingine unasema ni Mungu angetaka hata mimi huyu ningekaa naye, lakini Mungu huyu alininyimia.
Ningekaa naye. Hataki, alininyimia.
Eh,
Na hao watu ujue na wenyewe wanatuangalia sisi.
mm, kabisa.
Kwamba hata sisi Mungu huyu alifanya nini? Sasa gharama ndio hizo.
Mm, mm,
Sio kwamba mnapoachana mmepigana au nini. Mungu hataki.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Sio kwamba saa nyingine kijana ni mbaya.
Mm,
Unakoenda na yule kijana hamtaelewana. Sasa unaelewa huyu Lutu watoto wake atazaa wawili.
mm, mm, mm.
Abrahamu watoto wake kama mavumbi ya nchi, angekaa wapi hao watoto?
Sijui angekaa kwenye mavumbi ya wenzie.
Ugomvi ndio ungepamba moto.
Mm. Yaani unaona wivu hata kuzaa unazaa wengi wewe, kila kitu wewe, Mungu ana upendeleo, unaanza kumgombanisha tena Lutu na Mungu.
Unakumbuka hizo complain eh? Unakumbuka hizo complain? Unaweza na Mungu, na Abraham na Mungu.
Mm.
Kwa sababu Lutu ataongea, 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 kila kitu kizuri unacho wewe, mali zote nzuri unazo wewe, dhahabu unayo wewe. Kwa nini wenzao hatupewi?
Mm.
Lakini Mungu anakutenga. Usifikiri ni mambo mepesi.
Unasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambiaga hivyo hivyo, mama, yani Melebi wewe, Mungu anakupendelea. Ehe, yani hiki unacho wewe hivi hivi, na huyo mama Mocky unakaa naye wewe.
Hivi anajua gharama?
Nitaka kumwambia
Asubuhi mpaka jioni. Kwanza mama Mocky mwenyewe anamjua.
nikamwambia binti, mimi mwenyewe natamani kuwa kama wewe, yaani niwe kama wewe, ni starehe unavyo, niwe huru, yaani ni kama wewe, uelewi we eh, we nisipate vitu kwa maombi na machozi.
Unavoenjoy kama wewe, uende kwenye viwanja vipya, uvae crop top, uangalie Netflix asubuhi hadi kesho asubuhi. People don't understand. Vije vyepesi.
We he, we
Vyote viwili vilishindikana, kila mtu akabakia upande wake.
unabidi tuwe hivyo basi. Mtu yani unalipa gharama, mambo ni mengi. Mungu anataka vitu vyake.
Yes.
Kwa wakati mwingine unasema mimi naishi kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yangu.
Ya mtu na kwa ajili yako. Ndio ile kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Kufa ni faida.
Alafu mwingine anasema nimeyaona mambo yote kuwa kama mavi. Kasema hivyo hivyo Paulo.
Mwingine ndo mwingine anasema mama Mocky hajui tu, Mungu anampenda akifanya fye, Mungu huyu hapa.
Mimi huyo.
Eh.
Sawa. Na wewe fanya fye.
Sasa ndo akifanya hivyo Mungu hatokelezei.
Nafikiri wanatakiwa kusikiliza hizi ibada hizi ili waelewe hizo fye tunafanyaga wapi.
Mm, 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 mm.
Waelewe tunavyotengwa. Kuna saa mpaka unamwambia Mungu hata unitenge naye narudi, mpaka Mungu inabidi atie mshimo katikati.
We
Kama alivyoweka shimo kati ya Abrahamu na nani?
kabisa
Na yule tajiri yule.
na
Unaelewa? It's not easy.
kabisa. Mm,
Lakini kwa sababu raha za huku pia ni nyingi, Mungu akikutenga anakutetea, anakupenda, anakushibisha, hakuachi mkiwa.
mm, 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 mm,
Hata siku ukiwa mkiwa ni jambo la muda, la sekunde. Roho wa Bwana anakuja anakaa juu ya roho yako. Hem, tuendelee mbele kidogo.
mm, mm.
Ondoka ukatembee.
Ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Sasa kitu ambacho nataka wanangu waelewe. Cha kwanza anaambiwa inua macho yako ukatazame kutoka hapa ulipo.
Mm, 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 mm,
Hii ilikuwa instruction ya kiroho. Kuna mahali pengine Mungu alikuwa anamwambia Abraham, vua macho yako.
mm,
Unaona? Au neno la Mungu nasema naye akavua macho yake.
mm,
Manake sio alivua, aliruhusu macho ya ndani yaone nje.
mm,
Kwa hiyo kabla hujachukua step ya kwenda kununua, tunaanza kwanza kuona.
mm,
Wewe unajiona unakaa wapi?
Mwingine anasema mama, mimi najiona mwanangu mmoja akanitumia prayer request akanambia, mama nataka kukaa Masaki, sijui itakuwaje lakini Masaki mama nakaa.
Nakaa. Amen.
Yaani mama Masaki sijui itakuwaje. Sasa malaika akikusikia unasema vile na umeweka maombi. Sasa ndo unatoka unakuja kwenye sentensi anayoambiwa, ondoka ukatembee. Ndio kitu ambacho nitawaeleza sana watu kwenye session ya kwanza. Ondoka ukatembee. Sema na mimi ukatembee. Unayeandika sema ukatembee.
Ukatembee.
Hichi ni kitendo siku 6 za kufanya nini?
Ukatembee.
Kazi.
Kazi.
Tunapoomba hatumalizi kuona tu, tunanyanyuka sasa. Nimeandika nataka kiwanja Kinondoni, nataka kiwanja Ubungo labda, nataka kiwanja Kigamboni au Temeke au Ilala. Nikishamaliza kuandika, nikishamaliza kuomba, ninaamini wale malaika wapo. Sasa kabla sijawa na hela, nainuka kwanza, naenda kutembea kwenye hayo maeneo ili nijue nilichokiomba ni kitu gani, nijue maeneo potential yako wapi.
Gani? Wapi?
Is God speaking to somebody? Sasa walokole wengi wanaishia kwenye kuinua macho.
Amen.
Mungu angesema na iwe na iwe na iwe, afa sitazama ingekuwaje? Ndio maana anasema akatazama kisha akaona vyema. Anaangalia, ana observe. Sasa Mungu anamwambia Abraham, si umeshainua macho, umetazama. Ukishainua macho ukatazama, nataka sasa ufanye nini? Uondoke ukatembee katika nchi hii.
Ukaondoke
Anaanza kumwelekeza namna kutembea na marefu.
katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Maana kwa nini? Sasa utakapotoka kwenda Kinondoni, utapata ride, utatembea pale Kinondoni ukiwa unajua kwenye hili eneo Mungu atafanya nini? Atanipa.
Atanipa.
Tazama, anaposema mapana yake, angalia ukubwa wa eneo unalolitaka na urefu wa eneo unaofanya nini unalolitaka.
Unaolitaka.
Labda ni duka unataka kuweka pale, labda ni simu unataka pale za iPhone kwa mfano, ingawa nimeonya kuna vitu vya msingi kuliko nini? Kuliko simu.
Kasi.
Sikuzuii, mwingine anaweka vitu online. Unaelewa? Kwa hiyo kama hiyo ni dream yako pia ni sawa, na kama Mungu anakuongoza pia ni sawa. Unatoka sasa, Mungu anakwambia ondoka ukatembee Mlimani City kwenye duka la iPhone. Ukatembee kwa mapana yake, ukatembee kwa marefu yake. Manake nini? Move around and see what you want, kwa sababu nimeshakupa. Lakini sasa mimi nimekupia ndani, lazima utoke nini nje ukakiangalia kile kitu nilichokupa. Mimi naweza nikakwambia Melebi, nimekununulia gari liko showroom ya nje ya chini pale. Sawa. Kwa hiyo nataka uondoke uende ukaangalie ukubwa wa lile gari na siti za lile gari. Walokole hawaendi. Anakaa ndani kumwambia Yesu nakushukuru kwa ajili ya gari liko wapi? Lazima ulione. Lazima ulijue. Lazima uangalie aina ya nini ya engine. Kwani hadi wanalipa hela?
Bure.
Lini uliwahi kwenda kuangalia? Au wale wanaotumia ma forward au whatever. Unajua lini wewe mara ngapi mimi nakwambiaga saa nyingine baba make na rafiki yake yule wanaendaga yadi gani? Yadi iko kule maeneo ya Mikocheni. Hivi umemwona ameonga nunulia gari lolote hapa? Ila kila siku akienda akirudi amepita.
Yaani nimeenda nimeliangalia gari fulani, nimeliangalia nakwambia lile nitalinunua.
Nitalinunua. Niombee, niombee. Tunaendelea kufanya nini? Kuomba. Kuna vingine vya nyuma alishaviangalia na alishavipossess. Sasa nenda kaangalia kwanza, hiyo ni hatua ya nini? Ya imani.
Imani.
Wewe ungeona si tunachokifanya wewe. Tumeshaelezea hapa so many times. Anamwambia ukaangalia, maana nitakupa hiyo nini? Nitakupa wewe nchi hiyo. Abrahamu anasemaje?
Basi Abrahamu, mstari wa ngapi mama?
Wa 18. Wa chini kabisa. Basi Abrahamu
Kumbe pale pale. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miamuri ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Yes. Maanake kwanza akatanua hema yake akiwa ameshafuata nini? Maelekezo.
Maelekezo.
Sasa anaitaka story zaidi, ataendelea nini mbele kuangalia. Anasema nayo ni miti iliyoko wapi? Hebron. Kulikuwa na sababu kwa nini alikaa kwenye mialoni ya Mamre.
Mamre.
Miti ni malango. Kuna miti ambayo ukikaa chini yake inakutolea majibu, na kuna miti ndio maana watu wanafanya matambiko chini ya nini?
Ya miti.
Ya miti. Alipokaa chini ya mti, baadaye unasema nayo ni miti iliyokuwepo wapi? Hebron.
Hebron.
Akamjengea Bwana madhabahu huko. Manake kujenga madhabahu akatoa sadaka. Kujenga madhabahu akamwamini Mungu wa ile madhabahu. Na alimjengea madhabahu kwa sababu huku nyuma Mungu alikuwa kumwambia nitakupa pande nne za dunia. Manake lile neno linapokuja, neno jipya linapokuja kwako kutoka kwa Bwana, litolee sadaka, lijengee kitu. Unajua mwanangu, niliwatangazia watu nikawaambia kwamba tunapohamia pale kwetu tutakuwa na ibada za aina mbalimbali. Unakumbuka wakati tunaomba Roho Mtakatifu akasema kwa habari ya madhabahu ambayo inaitwa Ebeneza.
Mm. Mm.
Hata sasa Bwana amefanya nini? Amenisaidia.
Ametusaidia. Mm.
Unaposema madhabahu inayoitwa Ebeneza, manake ni madhabahu special kwa ajili ya kitu cha aina fulani.
Mm. Mm. Fulani.
Ni madhabahu special ya wafanyakazi na wafanyabiashara.
Mm. Na wafanyabiashara. Mm.
Manake siku unayokuja haumkuti Mungu anayeitwa kwa jina jingine isipokuwa Ebeneza.
Mm. Mm.
Manake tunaposema Ebeneza, hata sasa Bwana amenisaidia. You don't qualify, amenisaidia. You qualify, amenisaidia.
Mm. Mm.
Walikunyima, atakusaidia.
Amesaidia.
Wamekudhulumu, atakusaidia.
Atakusaidia. Mm.
Sasa huyu nasema hiyo ili watu waelewe kwamba Mungu amepanga kufanya vitu gani, unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa huyu unamwona anamjua Mungu mwingine anayemwazia mema.
Mm. Mm.
Anamjua Mungu mwingine anayempa vitu bila limit.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawaona watu wawili waliopendwa na Mungu akipewa vitu viwili kwa aina mbili nini tofauti.
Tofauti. Mm.
Anasema akamjengea Bwana madhabahu.
Mm.
Mwingine hivi nilivyokuwa naongea anasikia kutoa sadaka.
Mm.
Mwingine ataelekezwa abebe sadaka yake ibadani.
Mm.
Mwingine ataambiwa sadaka ya kitu. Mwingine ataambiwa afanye kitu cha aina fulani.
Mm.
Jana tumetumiwa message na mtu.
Mm.
Tulivyotumiwa message na mtu, huyo mtu akawa anasema ya kwamba alikuwa ana struggle na vitu vya mwanae vya darasa kwanza, eh?
Mm. Mm. Mm.
One of my kids.
Mm.
Roho Mtakatifu akamwambiaje?
Akamwambia atoe sadaka kwa yatima ya mjane.
Sadaka kwa yatima au kwa mjane anayemsomesha yatima.
Yes. Yes.
Sasa hayo ni maelekezo maalum ambayo mtu anakuwa amefanya nini?
Amepewa.
Amepewa.
Mm. Mm.
Akasema mama, nikasema kabla sijaenda mbali niulize, na huku tunao wengi sana, tumeshasort naye hilo jambo.
Mm. Mm.
Lakini nini ninachotaka kukwambia, Mungu atatoa maelekezo very specific na hakuna ambaye atasikia.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu macho yatashughulikiwa, masikio yatashughulikiwa.
Mm.
Session ya kwanza tutamiliki vile vitu.
Mm. Mm.
Session ya pili upako utakaa juu yetu, macho yatafunguka, masikio yatafunguka, halafu ondoka, ondoka, ukatembee.
Amen. Ukatembee. Amen. Glory to God.
Kwa nini Wasomali wanafanikiwaga, wanakuwaga na saa moja anatembea mji mzima huu?
Mm. Mm.
Anatamka maneno. Kumbuka neno la Mungu linasema mahali popote ulipopakanyaga nimekupa. Abrahamu anaambiwa ondoka ukatembee ili ukanyage nikupe.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Na sio necessarily, maana hapo itakuja swali kwa mama, maana tutembee kwa miguu. Jamani, kama una gari panda gari.
Mm. Hey, tembea nalo hilo gari.
Tembea nalo hilo gari.
Mm.
Kama ni daladala panda daladala.
Mm.
Lakini muhimu ni kufanya nini?
Kutembea.
Kutembea.
Mm.
Eneo unalolitaka umewahi kwenda.
Mm.
Hizi sio dreams za watoto wadogo. Hatuongelee vitu ambavyo sio visible.
Mm.
Hatuongei na watoto ambao bado wanakuwa. Hey, nakwambia mimi nitakuwa na gari langu, nikishakuwa na gari langu, nitakuwa na nyumba yangu. We akitoka pale nenda kula ugali analala.
Mm. Unavipataje sasa?
It won't happen.
Amen. Mm.
Unataka mashamba Geza Ulole?
Mm.
Ondoka, nenda Geza Ulole.
Nenda Geza Ulole. Mm.
Eh? Unataka kitu sehemu fulani, ondoka, nenda sehemu fulani.
Mm.
Mungu akiona imani yako kama unakosea atakurekebisha.
Mm.
Unakumbuka yule msichana ambaye alitumia message akasema, mama, mimi nimeshafanya maamuzi. Kuanzia wiki ijayo na ama usharika wetu nimegundua wanaume hakuna.
Mm.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Akasema anahama nini?
Anama usharika, anaenda kusali sehemu ambapo huko kuna wanaume na anaendaga na mama yake.
Ehe. Na anaendaga na mama yake.
Kwa hiyo ataenda na mama yake, mama yake atamweka nyuma, kwa sababu wanaume wakimwona na mama yake hawatamfuata.
Kwa hiyo akasema hawatamfuata. Unaelewa?
Mama yake yeye anakaa mbele.
Wataonana kwenye gari muda wa kuondoka.
Wa kuondoka.
Akasema mama, nimeona nioneshe juhudi.
Mm.
Ninahama usharika kuanzia Jumapili hii, naomba nikupe taarifa sitakuwepo kwenye ule nini.
Kwenye usiku wake Mungu akamtokea.
Mungu akumtokea usiku. Mungu akamtokea akatutumia message.
Mm.
Mama, Yesu amenitokea.
Mungu. Mm.
Kaniambia nisiame usharika kule bwana wangu hayupo. Ataniletea mwanaume. Mungu hajampa.
Kampa kwa kweli Mungu ni kabisa mama.
Nafikiri she's getting married soon. Aliondoka akasema anaenda kufanya nini? Kutembea. Kwa hiyo ukiwa unaondoka kwenda kutembea, kama unakosea direction kwenye mapana na marefu, malaika atakutokea.
Mm. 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 Amen.
Kuna yule malaika tuliyesema anasaidiaga watu, anaitwa nani?
Mm.
Kisirani, yule ambaye anakuaga mbele za watu.
Mm. Anakutangulia mbele.
Utasikia tu hiyo njia usipite, pita huku. Nenda kwenye mtaa ule pale kaulizie, kuna kiwanja kiko pale kimefichika kiasi ambacho hutaamini kwamba umekaa muda wote hilo eneo na hukuwahi kukiona hicho kiwanja.
Mm. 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 Mm.
Sasa Mungu leo anataka abadilishe maisha ya watu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tungeendelea na somo. Umeona nilikwambia tutazungumza kuhusu Ayubu. Ngoja tuache, tutaendelea wiki ijayo.
Mm. Amen.
Tuingie kwanza kwenye maombi.
Amen.
Mungu anataka abadilishe mitazamo ya watu.
Amen.
Nani uliambiwa ujitenge naye hujajitenga naye?
Mm. Mm.
Kwa wengine hili ni jambo jipya. Kuna vitu unatakiwa ufanye nini?
Mm.
Utengane navyo.
Tunavyo. Amen. Amen.
Sasa leo Mungu akutenge. Nikasema wengine ni magonjwa. Ile siku wakati naomba nilisema ni magonjwa.
Mm.
Mtu anashindwa kufanya chochote kwa sababu magonjwa yamembana.
Mm. Mm.
Anaumwa figo, ana PID, Anaumwa migraine headache.
Mm. Mm.
Huyo ni mtu ambaye hawezi kusimama mpaka atengwe na magonjwa.
Mm.
Na Mungu anakwambia kabisa, pamoja na kwamba unatumia dawa, omba, jitenge na hayo nini?
Mm. Mm.
Magonjwa.
Magonjwa. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaogopa, anasema mimi Mungu ameniambia nitazaa, nitakuwa mama wa wengi, lakini nimepima na HIV.
Amen. Mm. Mm.
Achana na habari ya HIV.
Mm. Sikiliza neno la Bwana.
Sikiliza Bwana anachokwambia. Mwambie mimi na HIV hatuna mahusiano.
Mm. Mm. Amen.
Siumwe HIV, sijui HIV ilipo wala nini.
Amen. Amen.
Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anaumwa sukari, alafu akawa amekonda sana.
Mm. Mm.
Majuzi hapa tukaonana naye amenenepa mno.
Mm.
Tukamuuliza ulianza kunywa dawa?
Mm.
Akasema kwanza mimi naumwa sukari gani?
Mm. Kwanza hata sikumbuki kama na sukari.
Kwanza sikumbuki kwani mimi na sukari?
Mm.
Sasa yale maneno aliyoyasema ndio yaliyotufanya tujue kwa nini amepona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu alijitenga na ugonjwa unaoitwa nini?
Mm.
Sukari.
Sukari. Mm. Mm.
Kabla ya maombi wewe ndio unayekazana.
Mm.
Mwanangu mmoja alisafiri akaja Dar, akaja kupima, akakutwa na TB ya mifupa, akakutwa na PID, akakutwa na HIV.
Mm. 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 Mm.
That baby sent me vipimo.
Mm.
Halafu akanitumia na message.
Mm.
Akanambia, mama, haya ni majibu ya hospitali, lakini mimi nimesema moyoni mwangu ya kwamba sitaondoka mpaka nimekuja ibadani.
Mm. Mm. Mm.
Madaktari wana majibu yao na Yesu ana majibu yao.
Na Mungu anajibu. Amen. Amen.
Mama, ninakuja na nitapona.
Mm.
Nikamjibu message, nikamwambia mwanangu nini, njoo usiogope.
Mm.
Unaona, akaja kwenye one to one, nikamwekea mkono.
Mm. Mm.
Tena wakati namwekea mkono akawa anaongea haraka, mama, mimi ni yule nilokutumia message, nikamwambia umeshapona.
Mm. Mm.
Nikamwekea mkono akaondoka.
Mm.
Alivyoondoka, cha kwanza alikuwaga hawezi kulala bila kunywa dawa.
Mm.
Akaacha kunywa dawa akalala.
Mm. Mm.
Cha pili akaniambia, mama, nimerudi hospitali, PID imepona, TB ya mifupa imepona, imebakia nini?
Mifupa. Mm.
HIV.
HIV.
Na mama naye unajua nitafanya nini?
Nitapona.
Nitapona.
Mm. Mm. Nakumbuka niliona ule ushuhuda mama.
Uliuona. Sasa yeye mwenyewe anakiri, anasema nilisema moyoni mwangu kama yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu.
Mm. Mm. Mm.
Yule mwanamke alitengwa, akasema walinitenga kwa nia mbaya.
Mm.
Sasa mimi ninajitenga na huu ugonjwa, naenda kwa Yesu.
Amen. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako unataka kujitenga na nini?
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mwingine unajua kabisa una ndugu ambao ni wachawi, tamka, jitenge nao kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Mm.
Hamtachukua jina langu, hamtachukua mali zangu, hamtakaa na mimi, siko kwenye coven yenu, siko kwenye mashirika yenu.
Mm. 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 Mm.
Mwingine unajua kabisa bosi wako anakushirikisha uibe, sikwambii ukagombane naye, jitenge naye.
Amen.
Neno la Mungu linasema damu ya Yesu huwa inaleta inaondoa kiambaza cha uadui.
Amen.
Kama inaondoa kiambaza, maana inaweza kuweka nini?
Mm.
Kiambaza.
Kiambaza. Mm.
Maana inaweza kunyunyizwa ikatenga. Ndio maana watu wengi wanapata sana shuhuda baada ya hivi vipindi.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anabadilisha matokeo yao kwa kuwatenga na vitu vya aina mbalimbali.
Amen. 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 Amen.
Mwingine Mungu lazima akutenge na umaskini.
Amen.
Una umaskini kiasi ambacho huwezi kufanya kitu chochote.
Amen. Mm.
Mwingine lazima akutenge na familia yako kwa sababu inakunyonya, hauwezi kufanya jambo lolote.
Mm. Mm. Fanya chochote. Mm.
Ukiamka nyumbani ya wajala, ukilala nyumbani ya wajala, kuna saa iache familia uone kama itakufa.
Mm. Mm. Mm.
Ninachokwambia ninakijua, Mungu atawainulia msaada tena mkubwa kuliko nini wa kwako.
Mm. Mm.
Sasa popote unaponisikiliza, leo ni siku ambayo matokeo yako yanabadilishwa.
Amen.
Leo ni usiku ambao ile huzuni uliokuwa nayo ya kutokumiliki inaondoka. Kile ulichokuwa unashindwa kutii utatii.
Mm.
Vile vitu ambavyo shetani alikunyang'anya vitafanya nini?
Mm.
Vitarudi.
Mm.
Hebu inua mikono yako mahali ulipo. Nataka kitu cha kwanza tumwambie Yesu asante.
Amen.
Tumwambie Yesu asante kwa ajili ya ufunuo huu ambao ametupa.
Amen.
Tumwambie Yesu asante kwa ajili ya maandalizi ya ibada.
Amen.
Tumwambie Yesu asante kwa sababu hivi ninavyoongea kuna watu wameshajua. Mwingine anajua anatakiwa Kinondoni, Kinondoni anasisitizwa.
Mm.
Mwingine Temeke, Temeke anasisitizwa.
Mm.
Mwingine anamwambia wewe unatakiwa uje utunze yatima, utunze wajane, lazima uwe navyo vingi.
Mm.
Kwa hiyo nitakupa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Mm.
Gharama zako na wewe zitakuwa ni za staili hii.
Mm.
Nataka umwambie Yesu asante. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru.
Barashanda kabrahanda yebrezanda Rabashataya Robobo Shanda Kataya Bazohande Riko Bashataya Brazahande Rababababa Shataya Rebobobobobo Shataya Roko Manda Brazahande Yeko Brashakatara Baba Baba katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya hichi kitu ambacho umesema na sisi. Asante kwa ajili ya usiku huu mzuri wa kubadilisha matokeo. Rendo brahanda kata haya. Yekoka brade mandeka sata haya. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya kitu ambacho umekusudia kukifanya. Yendo brande kata haya. In the mighty name of Jesus.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, ninamtenga mtoto wako na kila kitu ambacho anatakiwa aachane nacho, ili useme haya maneno kwake ya kwamba katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Rendo brakata haya. Wewe Mungu ambaye ulimsaidia Abraham, ndio Mungu ambaye utawasaidia na hawa.
Rashata. Mm.
Mungu, ninawatenga watoto wote na magonjwa, ninawatenga na kila aina ya magonjwa, magonjwa yaliyoko ndani ya mwili, magonjwa yaliyoko nje ya mwili, magonjwa yaliyoko kwenye damu, magonjwa yaliyoko kwenye mifupa, magonjwa yaliyoko kwenye kichwa, magonjwa yaliyoko kwenye mfumo wa uzazi, in the mighty name of Jesus.
Mm. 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 Mm.
Ndani yangu nasikia ectopic pregnancy.
Mm.
Usiogope, Mungu atakupa mtoto mwingine.
Mm.
Umekuwa unajiuliza kwa nini zinakuja, hiyo ni ya mwisho.
Amen.
Huo ulikuwa ni mkono wa shetani na ni wa mwisho.
Mm.
In the mighty name of Jesus.
Mm.
Natamka bega lako la kulia linapona, bega lako la kulia linapona, diski zako kwenye mgongo zinakaa sawa, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Mm.
Kidole tumbo chako kinapona, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Operation ya utumbo mkubwa haitafanyika, maana mwanao anaponywa sasa hivi, mwanao anaponywa sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kansa ya titi inaondoka, rando brada kataya, madoa kwenye mapaja yako yanaondoka, madoa kwenye mapaja yako yanaondoka, mkanda wa jeshi unafutika, in the mighty name of Jesus.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Colon cancer, nasikia colon cancer inaondoka.
Amen. Amen.
Reto manda brade yakorianda brahanda kama nakate remoska dabada haya, ninakutoa ICU.
Rabashanda yakataya. Rabababababa shanta. Mm, mm, mm.
Ninatamka mama uliyekwa ICU, unafumbua macho yako na unatoka, unafumbua macho yako na unatoka.
Mm. Amen. Amen.
Yeko rianda bada, kila vinyama vilivyoota kwenye mwili, kila fangasi za kwenye vidole, kila fangasi za miguuni zinakauka na kung'oka sasa hivi.
Mm. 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 Amen.
Every cyst and every fibroid, every cyst and every fibroid zinakuachia in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm. Mm.
Ninavunja ndoa yako na hilo jini mahaba, ninakutenga na hilo jini mahaba.
Amen. Amen. Amen.
Ninaweka damu ya Yesu katikati yenu, litakuja na halitakufikia.
Mm.
Na kutenga na roho ya mauti, na kutenga na roho ya kuchelewa kuona mambo, na kutenga na uzembe wa ibada, na kutenga na uzembe kazini, na kutenga na uzembe kwenye biashara yako, na kutenga na maneno mabaya walioyasema yakajengeka kama ukuta.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo, ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Ninatangaza kila aliyesema utashindwa ataona ukiweza.
Amen.
Ninatangaza mabadiliko, kila aliyesema hauna ataona ukiwa nacho. In the mighty name of Jesus.
Amen. Mm.
Ninakutenga na kila mtu aliyekuja ili aharibu maisha yako.
Mm.
Ninakutenga na kila ndugu asiyotakiwa kuwa na wewe kwa sasa. Neno la Mungu linasema Ayubu alipotengwa na alipomaliza kupita kwenye yale mapito, ndugu zake wakamwijia.
Amen.
Ayubu 42, neno la Mungu linasema wakamtia tena moyo, wakamfurahia, naye Ayubu akatoa sadaka nyingi akawapa.
Yakataya. Mm. Mm. Amen.
Nami ninatamka muda wako wa kutengwa ukakae sawa, muda wako wa kutengwa ukakae sawa.
Amen. Amen.
Kama Yusufu alivyovumilia for 13 years, na wewe pia utavumilia.
Amen. Mm.
Kama ambavyo Danieli alitengwa akatupwa kwenye tundu la simba na alikaa overnight, na wewe utatengwa na utakaa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Amen.
Wale malaika wanaoongozana na watu waliotengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana waongozane na wewe kuanzia usiku wa leo.
Rabashanda yakataya. Mm. Mm.
Ninatamka amani itakufunika, natamka furaha itakufunika, natamka upendo utakufunika, natamka utofauti wa maisha yako utakufunika, natamka hofu haitakuwa karibu na wewe, giza halitakuwa karibu na wewe.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Ninabadilisha e Bwana kila aina ya matokeo kwenye maisha ya watoto wako.
Mm.
Prayer point zote walioandika hapo kwenye comment, prayer point zote wanazoziomba muda huu, Baba uwasikie na ukawajibu, Baba uwasikie na ukawajibu, Baba uwasikie na ukawajibu.
Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Usiku wa leo Mungu, ninawaombea macho yao na yafunguke, masikio yao na yafunguke, midomo yao na ifunguke, pua zao na zifunguke, vitu vyote wanavyotakiwa kuvitumia kwa ajili ya kuona waone sawa, wasione kama shamba na bustani ya Bwana, lakini waone sawa, wasione kama bustani inayopendeza, wasione kama bonde la Jordani, lakini waone sawa.
Amen. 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 Mm. Mm. Mm.
Yoyote ambaye Mungu atamiliki kuanzia kesho asubuhi, ninatamka atamiliki vilivyo sahihi, ninatamka atamiliki vilivyo sawa, ninatamka atamiliki vyema, in the mighty name of Jesus.
Mm. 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 Mm.
Baba, usiku wa leo tunaiombea ibada.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya kwanza.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya one to one. Kuna wanaokuja na changamoto, lakini kuna wanaokuja waguswe kwa sababu wanataka kuanza mwaka na mguso wa mkono wako, e Bwana.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Asante maana utatoa watoto kwenye ile ibada.
Mm.
Asante kwa sababu yoyote anayeanza jambo atalimaliza, na kila mwenye changamoto Bwana itakaa sawa.
Mm. Mm.
In the mighty name of Jesus.
Mm.
Baba, ukawafungue macho watoto wako waone kwenye yale maboksi ambayo malaika watakuwa wamesimama pembeni yake, wale malaika wa Kinondoni, wa Temeke, wa Ilala na kila wilaya, malaika wa mikoa yote ya Tanzania, malaika wa Afrika nzima na nje ya Tanzania.
Mm.
Baba, ukawape watoto wako kujua wanataka nini, wapi na saa ngapi.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Wasifanye makosa aliyoyafanya Lutu mbele ya madhabahu yako, e Bwana.
Mm. Mm.
Majina yao yatakapoingia ndani ya vile vikapu, e Mungu, ukawaregister kwenye wamiliki. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya upako wa kumiliki na kufanya mambo makubwa wa ibada ya pili, e Bwana, ambapo tunajua tutakuona wewe, ambapo tunajua utatufanya kuwa mashahidi.
Mm. Mm.
In the mighty name of Jesus.
Mm.
Baba, madhabahu hii ambayo tumeona ikitoa ushindi, madhabahu hii ambayo tumeona ikitoa kumiliki, madhabahu hii ambayo tumeona ikiwapa watu, ikatupe tena kwenye mwezi huu wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Asante kwa ajili ya kila mtu aliyepanga kufika, maana atafika.
Mm.
Asante kwa sababu malaika zako watawaongoza njiani.
Amen.
Asante kwa sababu hakuna nguvu za giza zitakazowaambia wasije.
Amen.
Kuanzia sasa masikio yao yatasikia sawa sawa na macho yao yataona sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm.
Amen.
Amen, amen. Mama, naomba utuombee na sadaka. Yeyote ambaye anasema kwenye haya maombi anataka kuambatanisha na sadaka yake, basi nyanyua sadaka yako mama apate kutubarikia.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema Abraham baada ya kusikia yale maneno akakaa chini ya mti na akakujengea wewe madhabahu.
Mm, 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 mm,
Mungu, watoto wako wanataka kujenga madhabahu baada ya kusikia.
mm,
Hawakujenga walipomiliki kwanza, walijenga waliposikia.
mm, mm,
Mungu, nami ninakabidhi sadaka zao watakazoitoa juu ya madhabahu inayoitwa Heart of Worship.
mm,
Asante kwa sababu Mungu uwepo wako utaonekana.
mm,
Asante kwa sababu lile neno litaanza kuwa halisi kwao.
mm,
Ninatamka sadaka hiyo ifungue milango yao ya maono, ifungue masikio yao, wakazione opportunity, e Bwana, wakaone umiliki wa vitu mbalimbali sawa sawa na uhitaji wao.
mm, mm,
In Jesus mighty name, amen.
mm. Amen, amen. Asante, naomba utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Na naomba usiondoke hapo, nataka mama akwambie kwenye ibada zetu za tarehe 29 nini kitaenda kutokea. Mama, karibu kama una neno la kusema.
Sina maneno mengi sana kwa sababu mengi nimeelezea wakati nafundisha, lakini tarehe 29 hakikisha unawahi mapema.
Mm, mm, mm,
Tumemwomba Roho Mtakatifu nafasi na nafasi ametupa hadi wa vijana wa kiume wanaweza wakaja.
mm, mm, mm,
Tarehe 29 fika pale saa 3 asubuhi.
mm,
Kwa hiyo kwa sababu tumesogea mbele kidogo, panga vizuri muda wako. Unajua mtu anajua anatumiaga dakika 40, lakini pale kuna vituo vinne mbele.
mm. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatumia dakika 50.
Mm, mm,
Hakikisha unafuata directions. Nafikiri tumetoa Google Map, tumetoa maelekezo, kuna namba za simu na sio mahali pa kupotea.
mm. Tumetuma Google Map, yeah. Mm. Yaani kama ulikuwa una uwezo wa kufika Kiramu, ni mbele kidogo unapita, kuna Gaigo, yes, Afrikana, kituo kipya hapo, yeah.
Kiramu ni mbele kidogo. Unapita Goigi, Makonde, Jogoo, Afrikana, Rafia, kituo kipya. Lakini kama unakuja na gari, tumeelezea vizuri kabla ya kufika kwenye sheli ya Toto baada ya Rafia, utaona kuna njia inakuja service road na kukatiza uende mpaka upande wa kulia.
Mm, mm, mm.
Ulizia Mbezi Chap, utaiona pale. Kwanza kibao kinaonekana kuanzia kule Afrikana.
Utaona bango letu la Heart of Worship.
Utaona bango letu liko pale la Heart of Worship linakuelezea kwa nini uje asubuhi.
Mm,
Nimeshasema.
mm,
Na leo nimeongeza kitu kingine ambacho kilikuwa ni cha kwangu mwenyewe.
mm, mm.
Nimemuomba Mungu amenipa neema. Kuna watu wengine ambao kuanzia leo Roho Mtakatifu atakwambia habari ya kuweka majina kwenye vile vidude vyote.
Vyote. Mm,
Kwa sababu anasema nitakupa wewe na uzao wako. Sasa kuondoa vurugu, mkang'ang'aniana vitu, anataka mpate vingi.
mm,
Bwana Yesu asifiwe.
mm.
Kwa hiyo jiandae na hiyo ibada, jiandae na wantuani yako, utafika pale, watakupa karatasi, watakupa namba, fika mapema.
Amen. Mm, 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 mm.
Fika mapema.
Mapema.
Ehe.
Amen.
Logistics zote pale ziko sawa, usiogope kuhusiana na mambo ya chakula na nini, kila kitu kiko sawa, sio vitu ambavyo vinatoka vikushughulishe.
Mm, mm, mm,
You will eat, hamna mtu ambaye atakosa kitu cha kula pale.
mm,
Vitakuwepo vitu vya kuuza na nini, sio issue ambayo tutaiongea sana kwenye media.
mm,
Lakini nikasema ibada ya pili ni ibada ya upako.
mm, mm, mm.
He. Yaani haitakuwa ibada ya kitoto, kwa sababu ibada ya pili ndo tunaweka uzinduzi jengo.
Amen.
Ndo wote kwa pamoja tutaweka wakfu.
Mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya pili ndio ibada ambayo kuna aina ya malaika hatukuwahi kutembea nao watakuwa visible.
Yes, kabisa mama, wengi tu sana.
Mungu amesema na sisi mambo mazito sana.
Mm, sana alikaba yani. Mm, mm,
Hakikisha ukosi. Kuna wale ambao wanaondokaga baada ya session ya kwanza. This time I'm advising you.
mm, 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 Mm.
Kaa. Yaani unajua kuna vitu huna sababu ya kurush.
Mm.
Unaenda wapi kiwanja chenyewe una?
Mm.
Biashara yenyewe bado inasuasua. Mungu anapoachilia vitu, tunaokuambia ni watu wenye akili timamu.
Mm. Mm.
Ndio maana hauoni tukikwambia kwamba baada ya maombi kitakuja kimiujiza.
Mm. Mm.
Tunakwambia ondoka ukafanye nini, ukatembee.
Katembee. Mm. Mm.
Maana ndicho Mungu alichomwambia hata Joshua ya kwamba nimefanya nini, utakapopakanyaga nitakupa.
Mm. Nimekupa. Mm.
Maanake Joshua asingekanyaga, asingepewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaelewa na sisi tunajua kwa nini Mungu amesema ibada ya ngapi? Ya pili.
Mm.
Kwa ibada ya kwanza andika maombi yako 6. Kumbuka tuna siku 6 za kufanya kazi na tunaziweka wakfu kwenye ibada ya ngapi?
Mm.
Ya pili.
Ya pili.
Lakini nikasema atakayekuja session ya kwanza tutaanza kuomba muda huo pale.
Mm.
Hakikisha unakuja wewe na familia nzima.
Amen.
Kama unajua mume wako naye hana kitu ambacho kinaonekana, mnataka mje mmiliki naye, njoo naye.
Mm. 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 Amen.
Una boyfriend ambaye una uhakika naye hata akikimbia utaumia akiwa ameondoka na kiwanja chake pale, mwachaje. Na una mwanaume mwingine ambaye mnajua mmeshakubaliana mnaoana, njoo naye.
Mm.
Una watoto wadogo unataka uwamilikishe, njoo nao, andika majina yao, waweke kule.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna mtu alinitumia mimi message mwanangu, akaniambia kwamba kuna ile ibada ambayo tulisema
Mm. Mm.
watoto wadogo waje.
Mm. Mm.
Unakumbuka nikakwambia kila mama mwenye mtoto amgusishe chini.
Yeah, nakumbuka.
Mama mmoja anasema kabla pale mwanae sehemu zake za siri zilikuwa zimejifunga.
Mm.
Maanake shetani alishaanza nini? Maandalizi ya kumpiga.
Maandalizi. Mm.
Walivyoshuka madhabahuni, akashangaa, maanake alikuwa anakojoa kidogo, kwa hiyo hata diaper akawa havai.
Mm.
Anasema alivyoshuka pale chini, akashangaa mtoto amekojolea nguo zote.
Mm.
Amepata haja ndogo, hajawahi kufanya nini? Hajawahi kupata.
Kuipata. Mm. Mm.
Akasema kwa hiyo manake nisingemkanyagisha. Unajua ni katoto kadogo cha miezi 6.
Sana kabisa.
Unakumbuka tulikuwa tunawashusha tunawavua socks.
Tulikuwa tunasema watoto wote wakanyage chini kwenye madhabahu.
Wakanyage kwenye madhabahu, ambapo tunamwamini Mungu kwenye hii miezi inayokuja, mwezi wa pili, wa tatu, wa ngapi, tutakuwa na siku moja kila mwezi ambao wote tutakanyaga nini?
Mm. Mm. Mm.
Madhabahu.
Madhabahuni. Mm. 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 Mm.
Ni muhimu mno. Madhabahu haiwezi kawa ya moto, wewe maisha yako yakawa ya baridi.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Amen.
Come to the service, make sure you come early, jiandae kuonana na nani?
Mm. Mm.
Na Mungu. Kama direction umeisahau, fuatilia, piga simu.
Mm.
Bebe, nimemaliza.
Amen. Na kama unavyojua tutaendelea kutuma haya matangazo yetu yote kwenye social media zetu.
Waendelee kushare.
Yes, endeleeni kushare, endeleeni kufuatilia. Instagram page yetu inaitwa Minister Mocky, kuna matangazo kule tutaweka na maelekezo na kuna namba za simu, lakini YouTube channel yetu inaitwa Minister Mocky pia, ambao tunasema sasa hivi kama una mwenzako, una ndugu yako au hujashare naye, mkaribishe kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia Facebook tutaweka pia matangazo yetu, page yetu inaitwa Mocky Abraham Nkonoki, lakini pia TikTok pia tutaendelea kuposti matangazo yetu, page inaitwa Minister Mocky. Karibu sana na Mungu akubariki. Huu ni usiku wa kubadilisha matokeo. Uwe na uhakika kila kitu chako kitakuwa kimebadilika.
Amen.
Amen. Asante.